Okay, na hii ndio sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Siri ya Ex. Na of course inauma sana kwenye mapenzi bwana, inauma sana kwenye mahusiano pale ambapo unampambania mtu lakini kumbe yeye juhudi zako ni kama hazioni. Of course inauma sana. Inauma sana pale unapoamini ya kwamba huyu ndio mwenza wa maisha yako, lakini unakuja kutambua kwamba ana mtu wake anayempenda. It's so pain. Inauma sana. Umeona, inauma sana. Lakini ndio mapenzi. Mungu atusaidie tu, atukutanishe na watu ambao ni sahihi katika maisha yetu kwa kuzingatia furaha ya maisha yetu na tuenjoy maisha. Okay? Basi Tina anakuja na kutana na mdada anaitwa Neema. Neema ni muuguzi kwenye hospitali ambayo Martin ameweza kulazwa. Lakini Neema sisi tunamfahamu tangu mwanzo tunaianza simulizi, ndo alikuwa mpenzi wa Martin. Na at that time alikuwa yupo chuo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ameshamaliza na yupo kazini. Na bahati nzuri ndio Martin kafikia kituo ambacho Neema yupo. Sasa kipi ambacho kitaendelea mara baada ya Tina kufahamu ya kwamba Neema ndiye alikuwa ni mpenzi wake na Neema yeye ndio karuhusu Martin aweze kuwa na Tina. Sasa Martin akiamka ataenda kwa Neema, atakuja kwa Tina. Maisha haya. Basi msikilizaji, kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi. Asante sana. Naomba nione like yako moja msikilizaji, bila kusahau comment kwa lolote ambalo unatamani kuandika, sawa? Yes. Sasa bwana, Tina akasema ya kwamba sio kweli. Haiwezekani. Yaani unataka kusema kwamba ni kwa yote ambayo mimi yani nimeyafanya, ambayo nimefanya naye, kwamba yani yalikuwa ni ya uongo? Ha? Siwezi kukubali. Eti ni kwamba mimi nilikuwa chaguo la mwisho, kwamba nijidanganya kwa niko peke yangu kwenye moyo wake? Hapana. Neema akasema, hivi umewahi kujiuliza miaka yote mlioishi pamoja, kwa nini Martin hajataka kufunga ndoa na wewe? Eh? Sio kwamba alishindwa, hapana, ni kwa sababu hakutaka kuoa wewe. Tina akasema, huyo unayemzungumzia sio Martin wangu dada, utakuwa umekosea. Tina alizidi kupinga kwa msisitizo. Neema hakuwa na haja ya kueleza sana. Alitoa simu yake mfukoni, akatafuta namba ya Martin, kisha akaenda kwenye sehemu ya ujumbe. Alimuonyesha Tina message ambazo Martin alikuwa akimtumia. Tina alichanganyikiwa alipothibitisha kuwa kweli namba ya mume wake ndiye aliyezituma. Alichoka kabisa. Alihisi dunia imeamua kuacha shughuli zake zote na kumwandama yeye pekee. Baada ya kupiga hatua kadhaa bila kujua endako, alirudi kwenye benchi akakaa na kumtazama Neema. Bado hakuamini. Basi Neema akasema ya kwamba Tina, unaonekana hauko sawa, hebu rudi nyumbani, tutakupatia taarifa na usijali. Nitamwangalia, sitamwacha hata yani usijisikie hatia. Kilichotokea kimeshatokea, tumeshajifunza, kwa hiyo nitakuwa naye bega kwa bega. Neema alisema hivyo kwa sauti ya upole tu, ingawa maneno yake yalimuumiza Tina. Sasa Tina akasema kwamba naomba unisaidie jambo moja tu na baada ya hapo nitaondoka. Neema akauliza kitu gani? Tina akasema nahitaji kumuona. Huenda nikaondoka nikiwa na matumaini kuwa atapona. Kile ulichoniambia kimeniumiza sana, lakini mimi sina namna kubadili chochote zaidi ya kukubali. Tafadhali naomba hicho tu, halafu nitaondoka. Neema akasema unajua ni ngumu kwa sababu ndugu zake wamezunguka pale muda wote. Tina akasema lakini unaweza kunisaidia nje ya muda wa kuona wagonjwa. Neema akasema hilo nalo ni changamoto, lakini usijali, nitajaribu, subiri. Hata kama nitapata dakika moja tu nitakuita. Wewe unaangalia pale kwenye dirisha lile pale. Nikikuita utapita mlango wa nyuma. Tina akasema sawa. Basi Neema alinyanyuka na kuelekea ndani ya jengo. Tina alimwangalia kwa hasira kisha akasema, eti Martin ananipenda mimi. Eti nenda nitamhudumia. Wewe mume wangu unaweza kumhudumia wewe? Lakini Martin, kwa nini ulituma zile message? Kwa nini? Tina irudi kwenye mahuzuni yake. Sasa alijikumbusha maneno ya Neema kwamba ameishi na Martin kwa sababu alikataliwa na mwingine. Ilimuuma sana. Kama Martin angekuwa mzima, hiyo tayari ingekuwa ni kesi nzito sana kwake. Lakini yeye ni nani mpaka amhukumu mtu aliyemsababisha matatizo? Basi muda wa kuona wagonjwa ulipokwisha, Tina aliwaona ndugu wa Martin wakitoka. Alikuwa amekaa mbali Akizungukwa na maua, hawakuweza kumuona. So alisimama na kutazama kwenye dirisha akingoja kuona ishara kutoka kwa Neema. Baada ya robo saa, Neema alionekana akimuita. Tina alipita njia aliyoelekezwa, akaingia kupitia ofisi ya wafanyakazi na Neema akamuongoza hadi chumba alicholazwa Martin. Tina alishangaa. Mashine mbalimbali na mtungi wa gesi vilimzunguka mume wake. Aliogopa alipomwona Martin akiwa amevalishwa kifaa maalum cha kumsaidia kupumua. Basi Neema kwa upole akamwambia Tina kwamba bado hajapata fahamu kutokana na dawa alizopewa, lakini tunaamini tumaini lipo, amevuka hatari, tunaamini ataamka hivi karibuni. Basi taratibu Tina alisogea kitandani, akapiga magoti, akashika mkono wa Martin uliokuwa na kifaa cha kupima kiwango cha oksijeni. Tina akasema, Brian, najua ni jasiri, bila shaka utaamka mapema. Fanya hivyo kwa ajili ya mtoto wetu. Haijalishi kilichotokea, lakini unajua nakupenda sana. Kama ningejua hili lingetokea, ningefanya chochote kuepusha. Hata kama wewe hukuwahi kunipenda, upendo wangu ulikuwa wa kweli. Sina haki ya kukulaumu kwa chochote, ila tafadhali amka kwa ajili ya ndugu zako, wanakupenda sana. Brian anakuhitaji. Tina aliongea kwa uchungu, na muda huo machozi alikuwa anamtoka. Ghafla alihisi vidole vya Martin vikicheza. Aliinua macho kwa mshangao. Sasa Tina kwa shauku sana akauliza, Martin, unanisikia? Neema alishtuka, akamkaribia kitandani. Hakutegemea Martin angepata fahamu mapema. Tina akasema kwamba Dr. Martin amefumbua macho. Basi Neema naye akauliza kwa sauti ya upole ya kwamba Martin, unanisikia? Martin alitikisa kichwa kubali. Tina alisogea zaidi na kushika tena mkono wake. Lakini jambo la kushangaza ambalo lilitokea ni kwamba Martin aliuondoa mkono wake. Tina hakutaka kuamini, alijaribu tena lakini Martin alikwepa. Kisha akavua kifaa cha kumsaidia kupumua na kwa sauti inayokwaruza akaita Neema. Neema aliitikia na kusogea. Martin alimshika mkono na hakukataa. Tina alishangaa, moyo wake ulivunjika vipande. Kisha Martin alisema kwa sauti dhaifu lakini yenye msisitizo kwamba Neema, naomba umtoe nje huyu mwanamke, sitaki kumuona hapa. Sasa kauli hiyo ilikuwa ni kama kisu cha moto kilichochomwa kwenye moyo wa Tina. Aliziba mdomo wake kwa mkono, akijizuia kulia kwa sauti. Kisha alifungua mlango kwa haraka na kukimbia. Alikimbia mpaka kwenye bustani, akainama na kuanza kulia kwa uchungu hadi akaishiwa nguvu bwana. Alikaa chini, alijilaza juu ya nyasi akitazama anga na mawingu yaliyotanda. Akasema, da, wewe ni Mungu gani katili hivi? Kwa nini uliniumba? Kama kweli unahitaji niwepo duniani, mbona unanipitisha kwenye maumivu namna hii? Kama unaona sistahili basi nichukue tu. Lakini kama vile nakulaumu kwa makosa yangu, nisamehe Mungu wangu. Najua siko sawa, lakini hili la Martin umenionea sana. Hapo umenionea Mungu. Kwa nini sijabaki na zuri hata moja? Akiwa pale bustanini, Kolimba alimuona Tina. Akamfuata pale chini. Alimsogelea taratibu na alipomfikia akachuchumaa karibu naye. Kolimba kwa sauti ya upole akasema kwamba Shem, nilikuwa kituo cha polisi nikishughulikia masuala ya kesi yenu. Vipi, uko sawa kweli? Tina alimtazama kwa macho yaliyojaa maumivu. Kisha kwa sauti ya kukata tamaa akasema kwamba sikujua kama natakiwa kuwa sawa baada ya yote niliyopitia. Kolimba naye akasema ya kwamba nimekutafuta sana Tina, sana tu. Mama na dada yako wana wasiwasi sana. Kolimba alisema huku akitoa simu mfukoni, tayari kumpigia mke wake. Tina alinyanyuka kwa tabu na kusema tuondoke. Kolimba akauliza tunaenda wapi? Tina akasema tunarudi nyumbani. Au kulikuwa kuna sehemu nyingine ulitaka kwenda? Kolimba akasema hapana, ila nilidhani utasubiri mpaka Martin amke. Tina akasema ameshaamka na yuko salama. Kolimba akasema unasema kweli? Basi vizuri, pita huko, gari nimepaki kule. Kolimba alisema huku sasa akitoa funguo mfukoni. Tina alipoingia kwenye gari alijilaza kwenye siti ya nyuma kama mtu aliyeshindwa kuvumilia mzigo wa dunia.
Sasa Tina alisema kwa sauti ya ulegevu kwamba Shem, naomba uendeshe taratibu, nataka nilale. Safari ya kutoka hospitali hadi nyumbani ilichukua karibu saa 2. Walipofika, mtoto wake Brian alimkimbilia kumpokea kwa furaha. Na pale pale Tina alihisi kama moyo wake unachomwa na sindano kali. Brian alipomuuliza baba yake, yani alipomuulizia baba yake kwamba yuko wapi, Tina alikazana kutabasamu ingawa moyo wake ulikuwa umechanika vipande vipande. Tina akajibu, baba amesafiri, ameenda mbali lakini atarudi. Na unajua atakuletea zawadi eh? Basi Brian alitikisa kichwa kwa furaha na akaenda zake kucheza, huku Tina akimtazama kwa macho huzuni. Alipotazama kibarazani alimuona mama yake akiwa amekaa, macho yake yakionyesha huzuni. Tina alihisi kama mama yake tayari anaelewa yote yaliyotokea. Alimsogelea mara tu alipofika, alijilaza kwenye miguu ya mama yake huku akilia kwa maumivu aliyokuwa nayo moyoni. Kwa maumivu sana, Tina akasema, nisamee mama yangu. Nimekuwa mkaidi sana kwako, kama ningekusikiliza yote yasingetokea. Mama yake alimgusa taratibu kichwani akasema, nini kimetokea kwa mwanangu? Tina akasema, natamani kama ningekusikiliza nikabaki nyumbani mama. Tina alilia zaidi. Mama yake akauliza kwa wasiwasi ya kwamba kuna kitu kibaya kimetokea eh? Au ndugu zake wamekushambulia? Tina akasema, wameongea maneno mengi sana lakini hayakuniumiza kama alivyoniumiza Martin. Mama akasema, Martin kafanya nini tena? Mbona ulisema amepata nafuu? Tina akasema, ndio mama, Mungu ni mwema, yuko vizuri. Lakini nilichojua leo kimeniumiza sana mama. Tina alinyanyuka kidogo akamtazama mamake machoni. Unaweza kuamini mama? Kumbe Martin alipokuja huko alikuwa na mpenzi wake. Tena alikuwa amepanga kufunga ndoa. Waliachana baada ya Martin kumwambia nina ujauzito. Binti alipomkataa ndo akaona aishi na mimi. Kwa hiyo siku zote nilidhani amenichagua, kumbe nilikuwa chaguo la pili. Mama, naumia. Tina alilia kwa uchungu. Inauma sana kufahamika kwamba wewe ni second option. Machozi yalimtoka kama mvua ya masika. Mama yake hakusema chochote, alimbembeza tu kwa upole maskini. Wakati huo huo, Kolimba naye baada ya kumfikisha Tina alirudi nyumbani kwake na bila kupoteza muda alimwambia mkewe Monica kila kitu kilichotokea. Monica hakusita. Aliondoka haraka kwenda kwa mdogo wake. Alipofika akakuta Tina yupo pamoja na mama yao. Monica akaungana nao kibarazani, uso wake ukiwa na maswali mengi. Monica akasema kwamba mbona sura za huzuni, Kolimba kaniambia mgonjwa anaendelea vizuri. Mama yao alimjibu kwa sauti ya kukata tamaa ya kwamba mwenzio kakutana na makubwa, hana hamu, anajuta kwa nini kaenda. Sasa Monica akauliza kwamba Tina, shida nini? Tina akamwangalia dada yake na kwa huzuni akasema ya kwamba dada, kwa mara ya kwanza natamani kama ningeondoka na Johnson, huenda nisingekumbana na haya. Monica alishtuka akasema, he, makubwa nini hicho kikubwa mno mpaka unasema bora kuondoka na ile jambazi? Tina akamwambia kila kitu kilichotokea. Monica alipaniki, akaanza kulaani kwa hasira. Monica akasema, nimeanza kuamini wanaume wote ni umbwa. Yaani kipindi anakuja alionekana kijana mtulivu, kumbe muuni tu wa mjini. Mdogo wangu maskini ukajimaliza, ukamvumilia, utadhani mmeshafunga ndoa ya kufa na kuzikana, kumbe ni upuzi mtupu. Tina alimwangalia dada yake kwa huzuni na kusema kwa sauti ya kuvunjika moyo kwamba kwangu alikuwa anafanya field ya ndoa yake na daktari. Alinifundisha kupenda na sasa ananifundisha kutokuwa na mtu yoyote. Alisema huku machozi akimtoka maskini. Sasa Monica kwa msisitizo akasema kwamba Tina, imetosha kumlilia huyo Martin. Hivi kipi hujapata kutoka kwake ambacho unapambana ukipate? Eh? Ni aina gani ya furaha au maumivu hajakupatia? Mwache amuoe anayemtaka. Na wewe kwenye ndoa unataka kwenda kufanya nini kipya eh? Hebu waache bwana uishi maisha yako. Monica aliongea kwa msisitizo.
Na Tina hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana naye. Wakati huo uchunguzi wa kesi ya Johnson ulikamilika bwana. Alikutwa na hatia ya kuteka mtu, adhabu miaka 7 gerezani, kesi ya kujaribu kuua, adhabu miaka 20 na kesi ya madawa ya kulevya, adhabu miaka 15. Hivyo Johnson alihukumiwa jumla ya miaka 42 gerezani. Tina alikaa nyumbani kwa mama yake akiponya majeraha ya moyo. Baada ya mwezi mmoja alirudi kwenye nyumba ya Martin. Mama yake alimwazima pesa ili Tina aweze kufufua biashara yake ya duka. Maisha ya kuwa single mother yakaanza rasmi. Kwa upande wa Martin, baada ya afya yake kuimarika, ndugu zake walimchukua na kumpeleka nyumbani kwao. Alianza kupokea ushauri kutoka kwa mwanasaikolojia ambaye alimsaidia sana katika kujizuia kunywa pombe. Neema hakuwa mbali naye, alimtembelea mara kwa mara, wakatoka pamoja, wakacheka na kushiriki mambo mengi. Kampani ya Neema ilimsaidia sana kupona haraka. Martin alianza kumpigia Kolimba mara kwa mara akiwa anaulizia tu hali ya Brian. Lakini kila Kolimba alipomtajia Tina, Martin alikata simu. Alimkumbuka sana mwanawe, lakini jina la Tina lilimweka mbali naye. Baada ya kuwa sawa kabisa, Martin alirudi kazini kwenye ofisi yake ya zamani. Mkubwa wake alimpokea kwa mikono miwili na kumpa nafasi ya kuendelea na kazi. Na tunakumbuka kwamba Tina ndiye aliye kwenda kazini kumwombea Martin aweze kurudishwa kazini. Kwa hiyo mahusiano kati yake na Neema, yani mahusiano kati ya Martin na Neema yakazidi kunoga. Bila kupoteza muda, Martin akamvisha Neema pete ya uchumba na akapanga harusi rasmi baada ya miezi 3 ya kufanya kazi. Aliahidi mwenyewe kutoa mahari bila msaada wa wazazi wake. Jamani, mtu wa kujitegemea. Sasa Martin alipangiwa ofisi iliyokuwa Morogoro mjini, mbali kidogo na nyumbani kwao. Lakini kwa bahati nzuri, Neema alikuwa akiishi mjini pia kwa sababu ya kazi yake hospitalini. Alipofahamishwa Martin atakuwa karibu, Neema alifurahi sana. Hatimaye akamshawishi Martin aishi naye. Martin hakupinga, tayari ni mchumba wake na walikuwa na mipango ya ndoa. Maisha pamoja yakaanza. Sasa movie ndio kama inaanza, msikilizaji. Sogeza popcorn my dear, sogeza popcorn, ongeza sauti kidogo, relax. Kama uko unaosha vyombo unafanya kazi yoyote, basi ninaomba sikio. Oya, movie ndio kwanza inaanza. Tuko mwishoni mwishoni, lakini sasa huu ndio baba wenyewe. Sasa umefikia patamu kuna dadaki katika fukwe za bahari ya Hindi huko Zanzibar. Martin akiwa na mchumba wake Neema walikuwa mapumzikoni wakifurahia mandhari ya kuvutia, wakiwa wanatembea na kupiga picha za hapa na pale kwenye mandhari nzuri tu zilizowazunguka. Baadaye walionekana wakiwa ufukweni, Neema akiwa amevaa nguo za kuogelea zilizomwacha wazi sehemu za mwili wake. Ameketi kwenye kitanda kidogo tu cha miti huku akisoma kitabu. Pembeni yake akiwa na glasi ya kinywaji. Martin alikuwa akitembea taratibu kando ya maji, uso wake ukionekana kuwa na mawazo. Kwenye akili yake alijikuta akimkumbuka Tina. Aliashumu kama angekuja naye sehemu kama hiyo. Tina kwa jinsi alivyokuwa mchangamfu na mshamba kidogo, angeshangilia kwa furaha kila walipotembea kwenye mchanga. Angeshangaa na kuuliza kila kitu alichokiona. Inachangamsha kidogo eh? Yaani jamaa alikumbuka uchangamfu wa Tina. Ni kama alikuwa anamuona na lile tabasamu lake akichezea maji huku anaruka kwa furaha, mpaka wimbi lilipomkuta na kufunika taswira ya Tina, jambo lilomtoa Martin kwenye dimbwi la mawazo. Unajua siku zote hata ukigombana na mtu kuna mazuri huwa hayafutiki. Kwa haraka Martin aligeuka kumtazama Nei, mwanamke mrembo aliyekuwa mbele yake. Akamsogelea na kuketi karibu yake. Akajaribu kumwongelesha lakini akagundua Neema yuko busy na kitabu chake. Aliona ni heri kuchukua simu yake kupekua. Sasa tuachane kwanza huko Zanzibar, turudi huku Dar es Salaam. Wakati huo katika jiji la Dar es Salaam, nyumbani kwa Monica, ilikuwa ni majira ya mchana.
Monica alikuwa amejipumzisha kwenye sofa sebleni, akiwa anatazama video kwenye simu yake zilizomfanya acheke sana. Alikuwa akiangalia status mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ghafla kicheko chake kilififia na uso wake ukajaa mshangao na hasira. Alikuwa amekutana picha ya Martin na Neema wakiwa kwenye pose la kimahaba. Bila kusita, Monica alinyanyuka kwa ghadhabu na kutoka nje. Mbele ya nyumba alimkuta Tina akiwa na mpangaji wake ambaye anaitwa Niran, ambaye alikuwa ni askari polisi. Niran alikuwa ni kijana wa kuvutia sana, mrefu kiasi, mwenye ngozi nyeusi ya kung'aa na mwili wa mazoezi uliojengeka vizuri. Alikuwa amekaa kwenye benchi akipiga story na Tina huku akicheka kwa furaha. Msikilizaji, kumbuka ni kusimulia hii simulizi mimi Lucas Lumbasi. Niran alikuwa amemshika Tina bega kwa upole, akimtazama kwa macho mvuto wa dhati. Monica kwa ustadi aliwapiga picha bila wao kujua, kisha akawasogelea kwa tabasamu. Akauliza kwamba hivi, mnajua nyewe mnapendezana sana eh? Tina akamjibu kwa aibu ya kwamba dada, hebu acha masiara bwana, huyu ni kama mdogo wangu. Niran naye akamwambia kwamba Tina, acha basi kujikuza bwana, we bado mdogo sana. Tina akasema we Niran wewe, tulikubaliana tubaki marafiki na unajua kabisa mimi nina mume. Tina alisisitiza kwa msimamo. Sasa Monica akasema mume gani bwana? Ai, hebu usituchoshe. Kwanza sijazungumzia ndoa hapa. Mnatakiwa tu kutoka pamoja, hata kunywa kinywaji na kufurahia maisha, sijawaambia muoane. Tina alimshtukia Monica akasema Monica. Monica akasema Niran, hebu changamka bwana. Monica alisema kwa vicheko akirudi ndani, huku bado akitabasamu. Alipokuwa akiangalia zile picha kwa tabasamu tu, hakupoteza muda, alichukua simu ya Tina na kuhamisha picha moja kisha akaiposti kwenye status yake. Alikaa akisubiri matokeo kwa hamu. Sasa wakati huo Niran aliendelea kumchombeza Tina, hasa baada ya dada yake kumpa ruhusa ya kutoka naye. Alitaka kuitumia nafasi hiyo vyema. Sasa Niran aliuliza kwa sauti yenye kujiamini ya kwamba kwa hiyo vipi Chimami, tunatoka leo pamoja usiku ama? Aliuliza akionekana wazi kuvutiwa sana na Tina. Alikuwa ni kijana mwenye mvuto wa kipekee, mwenye umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 23 hadi 24. Wakati huo Tina alikuwa na miaka 26. Tina alimtazama kwa upole kisha akasema kwamba Niran, wewe ni kijana mzuri sana. Nisikudanganya ese, kwa sasa mimi sitaki kabisa kujihusisha na uhusiano, sijui mahusiano ya kimapenzi, no. Ni kweli unanivutia, lakini mimi siwezi kuangukia kwenye penzi lako. Alafu wewe bado mdogo, mimi naamini utapata binti mrembo wa kukufaa. Sio kwamba eti mimi nakukatisha tamaa, hapana, lakini mimi siwezi kukupa kile unachotaka. Niran alijikakamua akasema, sijui unanichukuliaje wewe, ila bado wewe ni pisi kinyama. Sema nini? Fresh. Angalau sisi ni marafiki, tunaweza kutoka pamoja. Tina alitabasamu kwa upole akasema, sawa, tutatoka siku nyingine, sio leo. Niran akasema, sawa tu, mimi nipo kwa ajili yako mrembo. Niran alijibu huku akimtazama kwa hisia. Tina alitabasamu tena na tabasamu lake lilizidi kumvutia kijana yule. Sasa bwana, turudi Zanzibar bwana, nataka nikupe uhondo kudadadeki. Tulia hapo hapo mwana kuligeti. Basi bwana Martin akiwa busy na simu yake, ghafla akakutana, yani anakutana na post ya Tina, picha ikimuonyesha akitabasamu akiwa na Niran, kijana mtanashati. Namna Niran alivyomshika Tina na kumtazama kwa mapenzi ilimfanya Martin apagawe kabisa. Moyo wake ulikunjamana, ni kama pressure ilimpanda. Na hapo ni baada ya kuona ex wake akiwa na furaha na si huzuni aliyotarajiwa. Alishtuka kiasi cha kumfanya Neema aliyekuwa naye karibu kumuuliza kwamba bebe, uko sawa? Martin akajibu yani uko sawa. Martin alijibu kwa sauti ya juu kidogo kisha akanyanyuka akasema naenda kutafuta kinywaji. Neema akasema lakini kuna vinywaji vya kutosha hapa. Martin huku akitembea kuondoka akasema nahitaji juisi ya baridi zaidi. Neema akajibu okay. Neema alijibu huku sasa akimwangalia kwa mashaka, macho yake yakionyesha shauku ya kujua kilichomfanya abadilike ghafla. Jamani, ukiachana na mpenzi wako, mmeona kila mtu ameendelea mambo yake, futa namba. Futa kila kitu. Si unataka kumfuta kwenye moyo wako na kufuta. Kuendelea kumbakiza unajitafutia matatizo kwenye mahusiano yako mapya. Kama kukuona atakutafuta kwa namna yoyote ile aone the way ulivyo move on, lakini sio kuendelea kubaki na communication ambayo itafanya kuendelea kuwa connected. No. Endelea kubaki na namba ex wako uone sasa. So Martin alitembea mpaka kwenye chumba alichofikia. Alipoingia akampigia Monica. Monica alipoona jina la Martin kwenye simu yake, alitabasamu na kupokea. Hata kabla ya salamu, Martin aliuliza kwa hasira kwamba Tina yuko wapi? Sasa Monica akasema, Shem, mbona ghafla hivyo bila hata salamu kweli? Martin alishusha pumzi kisha akamsalimia. Baada ya kuitikia, Monica akajibu kwa sauti ya kutania kwamba amekwenda na rafiki yake, sijui kaenda wapi, lakini usijali, Brian niko naye hapa. Ameshazoea, atalala kwangu. Martin akasema, unasemaje Shem? Yaani tena anamwacha mtoto kwako alafu anaenda kwa wanaume? Huyu mwanamke hawezi kuacha tabia zake, eh? Sijui hata nilikosea wapi mimi, mjinga tu. Ananitesa sana. Martin alifoka sana, lakini hakupata majibu ya kumridhisha. Alijikuta anapagawa. Monica alikata simu huku akicheka kwa sauti cha hello. Mwana kule Fendi, mwana kule geti. Hapa mjini babue. Martin aliposikia mlango unafunguliwa, alikimbilia bafuni. Alifungua maji, akakaa akimtazama tena Tina kwenye picha ile. Uso wake ulikuwa umejaa maumivu makali. Martin akawaza kwa uchungu kwamba hivi kwa nini naumia hivi wakati tayari nimeshaachana naye, eh? Kwa nini anidanganye kwa maneno yake? Alisema ananipenda sana, eti bila mimi hawezi kuishi. Sasa hivi sipo naye lakini anaweza kutabasamu. Hiyo furaha anaitoa wapi? Ina maana ameisahau kwa haraka hivi? Eh? Hata hajui ninaendeleaje, hata ajali, hata anipigii simu. Wakati zamani alikuwa hawezi kulala bila kusikia sauti yangu. Kumbe yote alikuwa ni uongo. Tina, wewe ni shetani. Na hakika ipo siku nitakuondoa kwenye moyo wangu. Nitakusahau, lakini kivipi? Nitawezaje kuishi na huu upendo uliobaki? Martin aliugulia akiwa bafuni. Alipomaliza akanawa uso, akatoka akiwa mnyonge. Turudi Dar es Salaam, msikilizaji. Monica baada ya kuhakikisha ya kwamba mlengwa ameiona picha ile, alifuta haraka. Sasa Tina alipoingia ndani akiwa anataka kumwaga, akasema kwamba dada yangu utakuja kuchanganyikiwa. Yaani hiyo simu inakufanya yani ucheke mwenyewe namna hiyo kweli? Haya dada, sasa mimi naondoka. Monica akasema, una haraka ya nini wewe wakati unaishi mwenyewe? Tina akajibu, lazima nikampikie Brian mapema. Monica akasema, hakuna ulazima wote. Hata kama mnaweza kula. Alafu unaonaje ukimwacha leo akalala na wenzake? Tina akasema, hapana dada, mimi siwezi kulala mwenyewe. Monica akasema, wewe naye. Haya. Alafu hebu niambie, hivi unamwonaje Niran? Tina akasema kwamba, yani dada, umeanza tena dada. Yaani bwana si uniambie bwana wewe, yani unajisikiaje ukiwa naye? Yaani dada, anyway, ni kijana mzuri, anavutia kweli, ila unajua mimi siwezi kuwa naye. Wewe. Yaani wewe, najua bado una matumaini ya kurudiana na Martin, lakini nakwambia kama atakuja ni kwa ajili ya kumuona mtoto wake tu. Miezi mitano imepita hata hakumbuki. Yuko zake tu Zanzibar anafurahia maisha. Alafu eti wewe uko hapa tu eti ukijipa moyo. Zanzibar kaenda kufanya nini huko? Kufanya nini? Hebu mtazame. Monica alisema akimuonyesha picha za Martin na Neema kwenye pozi za kimahaba. Hivi unamuona huyu kama mtu mwenye dalili za kurudi kweli? Tina alijisikia vibaya, akakaa taratibu kwenye sofa. Hivi ulitegemea nini? Huyu ni mchumba wake. Na unakaribia kufunga ndoa. Wewe baki kulia tu hapo. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumtia wivu tu ili na yeye ahisi maumivu sawa na ya kwako. Mpe nafasi Niran ya kuponya majeraha, acha kutia huruma mtoto wa kike. Unaweza kumrudisha kwa njia hiyo akijua una mtu kama anakupenda kweli. Lazima atarudi bwana. Dada, unajua mimi sitaki balaa. Kama Martin akijua niko na mtu, yeye na ndugu zake watanifukuza kwenye nyumba yake. Hebu acha kuwa mwoga wewe naye bwana, amua moja, umtie wivu arudi au umpoteze kabisa. Hebu niache kwanza dada. Mimi nahisi kulipuka. Nataka nimpigie nimtukane tu. Labda hasira zangu zitapungua. Tena aliongea huku akichukua simu. Bwana, jitahidi sana. Unapoachana na mpenzi wako usifute namba. Iache. Iache achanganyikiwe, aone the way ambavyo unaweza move on bila yeye. Acha. Nilikwambia ufute namba, hamna, nilikuwa nimekunywa kidogo. Usifute namba. Baki nayo, baki nayo. Aone the way you can move without her or him. Basi kabla hajapiga, Monica akamnyang'anya simu haraka. Monica akasema, "He?
Kama hutaki kuumia zaidi usimtafute. Hivi unadhani atakwambia nini? Au kama mchumba wake akipokea utasema nini? Na unajua tayari kajazwa maneno na ndugu zake. Akuone kama Israeli mtoa roho. Lakini dada alisema yeye ananipenda sana na hawezi kuniacha. Tulikuwa familia, najua ndugu zake wananishinikiza tu anisahau, lakini mimi sitaki kuamini kama anampenda huyu mwanamke kuliko mimi. Sasa fumbua macho yako uone uhalisia tena jamani. Hupaswi kuendelea kumlilia. Ni wazi kwamba hakukumbuki. Mimi sijasema kwamba eti yani mkatie tamaa moja kwa moja, no, lakini unatakiwa kuishi maisha yako hadi siku atakayoamua kurudi. Tina aliendelea kulia huku maneno ya Monica yakimuingia taratibu kama sumu laini. Sasa tulikuwa Zanzibar, tukaja Dar es Salaam, sasa hivi twende Morogoro. Martin na Neema bwana walipotoka safari waliingia ndani na Martin alijitupia kitandani huku akitoa maagizo. Hey baby, hebu naomba uniamshe saa 11:05 asubuhi. Jitahidi kuniandalia nguo, zinyoshe vizuri. Usisahau kwenye lile begi niwekee vifaa vyangu muhimu pamoja na nguo za kazi. Martin. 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 Neema alimuita zaidi ya mara mbili, ndipo Martin alipogeuka na kumtazama. Aligundua sura ya mchumba wake imebadilika. Akanyanyuka kichovu na kumtazama. Vipi, kuna tatizo? Nani kuulize wewe? Mimi kwa nini? Martin, wewe acha basi mambo yako. Ina maana bado tu yani huniamini mpaka unanijaribu namna hii? Na kujaribu? Ndio. Hayo yote ya nini sasa? Sisi ni watu wazima. Hupaswi kunitendea kama mtumwa wako bwana. Sikia Martin, wewe sio mlemavu, hayo yote unaweza kujifanyia mwenyewe. Sasa kipenzi, hata mimi nimechoka sana na safari. Natakiwa kupumzika na kuamka mapema sana. Kwa hiyo kila mtu aweke alamu yake tu iweze kumwamsha. Neema alisema hivyo kisha kambusu na kulala kando yake. Martin alibaki akimshangaa mchumba wake huku akijiuliza, aya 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 aya. Huyu anafanya hivi kwa sababu naishi kwake au kwa sababu ananizidi kipato au yote mawili kwa pamoja? Baada ya maswali yasiyo na majibu, alinyanyuka kiuchovu na kuanza kuandaa vifaa vyake. Wakati anachukua begi, alikumbuka namna Tina alivyokuwa akimjali na kumwandalia kila kitu. Alimeza mate ya uchungu, akazima taa na kurudi kulala. Palipopambazuka, kila mmoja aliamka kwa wakati wake na kujiandaa bila kumsumbua mwenzake. Majira ya jioni, Martin alipokuwa anatoka kazini, alishika simu yake na kugundua kuwa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Hakuwa anakumbuka kwa sababu miaka iliyopita Tina alikuwa wa kwanza kumtakia heri ya kuzaliwa, lakini siku hiyo hakuna aliyemkumbuka. Basi aliangalia kiasi cha pesa kilichopo kwenye akaunti yake akihitaji kujinunulia angalau zawadi ndogo, lakini alipoangalia kiasi na malengo aliyokuwa nayo, aliahirisha mpango huo baada ya kuhesabu yani vitu anavyotakiwa kuvi spend kwenye fedha. Yani kwa ufupi tu, ni baada ya mahesabu kugoma, aliona ngoja gari tu. So Martin alikuwa anakuna kichwa, mambo mengi anamzonga, hasa kiasi cha mahari alichotakiwa kutoa kwa ajili ya kumoa Neema. Pesa ilikuwa bado haijatimia. Alipofika kwenye apartment wanaoishi na Neema, alishangaa kuwakuta ndugu zake getini. Walikuwa na wadogo zake wawili, Rosie na Noel, na rafiki zao watatu, jumla watano. Martin kwa tabasamu akasema, unafanya nini hapa? Rosie akasema kwamba tukaribishe kwanza, tumekuja kusherehekea siku yako kuzaliwa. Alisema Rosie, ambaye ni mdogo wake ambaye alikuwa amebeba box la keki. Martin alifurahi na kumkumbatia Rosie akasema, wow, karibuni. Basi fungua mlango kisha akaingia. Martin alipitiliza chumbani kwenda kuoga na kubadili nguo. Alipotoka aliwakuta ndugu zake wanapamba pale sebuleni huku akiwa wamewasha mziki mkubwa. Alikaa kwenye sofa akiwatazama walivyokuwa na furaha. So baada ya muda Rosie alitokea jikoni na sahani na kisu. Akaweka keki mezani na kuwasha mishumaa. Walikusanyika wakamwimbia na zoezi la kukata keki likaendelea. Wakiwa katika hali ya furaha, wakinywa na kucheka, aliwasili Neema akishangaa mazingira aliyoyakuta pale. Wadogo zake Martin walimchangamkia na kumkaribisha keki bwana. Neema alishukuru huku akionyesha tabasamu, kisha akaelekea chumbani kwake. Baada ya kuingia chumbani, Neema alionyesha sura yake halisi. Alijawa na hasira, hakupendezwa na hali aliyoikuta nyumbani kwake. Martin alipomfuata chumbani, akajitahidi kujikaza, lakini Martin alihisi kuna kitu hakipo sawa. Neema, kuna tatizo? Hakuna. Siku nini uko hivyo eh? Ni wazi hujafurahia ndugu zangu kuwaona, si ndio? Hapana kipenzi, sio hivyo.
Wanakaribishwa tu muda wote, ila jaribu kuwa nao makini, wanaweza kuharibu vitu. Kama ni hivyo basi usijali, najua unapenda vitu vikae kwenye mpangilio muda wote, hilo usijali. Lakini nilikuwa naomba jambo moja tu. Unaonaje tukienda jikoni kuandalia chakula wageni wetu? Nitachukulia hilo kama zawadi ya siku yangu ya kuzaliwa. Martin, yaani mimi nimetoka kazini muda huu, nimechoka sana. Hem, kawapikie tu basi ndugu zako, mimi nahitaji kupumzika bwana. Ila na hizi kelele za mziki sidhani kama nitaweza. Kama ungeniambia mapema, mimi ningefanya kitu, ila kwa sasa akafurahie tu na ndugu zako. Mimi nitaungana na nyie baadaye. Sawa, wewe pumzika. Martin alisema kinyonge. Kabla hajatoka, Neema akamuita kwamba mpenzi, au fanya hivi, huna sababu ya kupika, ngoja niagize. Martin alirudi sebuleni akiwa na mawazo sana. Alipopunguza sauti ya muziki, wadogo zake walilalamika. Akaiongeza kidogo. Waliporidhika, alikaa kwenye kiti akiwaangalia. Akakumbuka walivyokuwa kwake na Tina, namna Tina alivyowajali. Aliwapikia pilau huku akiwa na furaha na kucheza pamoja nao. Kengele ya mlangoni ilisikika na kumtoa Martin kwenye mawazo. Akaenda kupokea box la pizza. Wadogo zake walifurahi sana. Neema alitoka chumbani na kwenda kulipia pizza, kisha akawaga. Basi akasema, hey, furahieni, mimi nimepata dharura, nahitajika hospitalini. Rose kwa uchangamfu akasema, sawa wifi yangu, asante kwa pizza. Neema alimwaga Martin kwa busu kisha akatoka. Rose akamsogelea kaka yake. Akasema, mbona kama umekuwa mnyonge kaka, kuna shida? La, hakuna shida. Au Neema amechukia sisi kuwa hapa kaka? Hapana, sio hivyo. Ni kwamba tu amechoka na masuala ya hospitali. Hata hivyo kweli ni mchapakazi sana. Hata hivyo ametisha bwana. Mimi nilikuwa na mwezi sijala pizza kabisa. Noel ambaye ni mdogo wao mwingine alisema huku akicheka. Walikula na kucheza mziki. Majira ya saa 2 usiku, wadogo zake walihitaji kuondoka. Martin akamvuta Rose pembeni na kumwambia kwamba kabla hujaondoka nisaidie kufanya usafi. Rose akasema, jamani kaka, sisi ni wageni, wasiwasi wa nini? Wifi si atakuja kukusafishia, alisema Rose huku akianza kuondoka. Martin alimshika blouse kumrudisha, akasema ya kwamba ese, namaanisha huyu ni Neema, sio Tina. Neema anapenda vitu vyake vikae sawa muda wote. Hapo penyewe kwa vumilia tu kwa sababu ni ndugu zangu. Kwa hiyo tafadhali sana hakikisha ni pasafi kabla hujaondoka. Basi Rose akasema, kaka jamani, utaniacha wenzangu? Martin akasema, utalala hapa bwana, sio mbaya. Ile sio kuniacha mimi nisafishe mwenyewe bwana, sitaweza. Basi Rose aliwasindikiza wenzake kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kike pekee, kisha akarudi ndani. Baada ya kumaliza kufanya usafi, Rose alienda kulala chumba cha wageni. Martin alikuwa amesimama dirishani, ndipo alipoona gari la Neema linaingia getini. Neema alishuka akiwa na mwanaume ambaye Martin alimtambua kama mfanyakazi mwenzake Neema na jirani yao pia, kwa kuwa alikuwa amepanga kwenye ile apartment. Neema na Gaston walionekana wakiongea na kuagana pale, lakini Martin alionekana ni mwenye wasiwasi. Alimtazama yule mwanaume kwa hisia za wivu, kwani walionekana kufurahia sana mazungumzo yao. Neema aliingia ndani na kusalimiana na Martin. Sasa Martin alimsemesha baada ya salamu ya kwamba naona kazi imekuchosha sana eh? Neema akasema kawaida tu mpenzi, ila hata wewe umefanya kazi kubwa, naona kila kitu kiko sawa. Ni kwamba sijafanya mwenyewe, ilibidi Rose abaki kunisaidia. Yaani unamaanisha kwamba amelala hapa ama? Ndio, muda ulikuwa umeenda na wenzake walimwacha. Martin jamani. Kwa nini hujaniuliza kwanza? Hivi kweli unaruhusu mtu analala hapa bila kuniambia kweli jamani? Sasa mbona hukuniambia kabla? Huo sio utaratibu mzuri bwana. Kwangu sio hotelini. Samahani, nilisahau kama hapa ni nyumbani kwako na siruhusiwi kufanya chochote. Hapana mpenzi, sio hivyo. Kumbe ni vipi sasa? Mdogo wangu kulala usiku mmoja mpaka nikuombe ruhusa? Nadhani halikuwa wazo zuri mimi kuishi hapa. Kipenzi tafadhali bwana usinikasirikie. Unajua mimi sina roho mbaya eh? Ila tu mimi sipendi kuzunguka. Mimi napenda kila kitu kiwe kwenye mpangilio. Nisamee sana. Unajua mimi nakupenda. Ndio maana uko hapa. Tafadhali usitilie mashaka upendo wangu kwako. Unajua mimi sikuelewi kwa nini unahoji jambo kama hilo. Yaani ni kama Martin hakupendezwa na hilo, aliona kama amedhalilika kama mwanaume. Alikuwa na hasira. Sasa Neema akasema kwamba hapana mpenzi, tusifikie mbali hivyo bwana. Mimi najua nimekosea. Ni namna tu ya kueleza, ni kwa sababu nimezoea hivyo. Lakini Martin, wewe unajua moyo wangu kabisa. Unadhani ni mwanamke gani angeweza kusamehe usaliti wako eh? Mimi na wewe tulikuwa na mipango mingi sana, lakini nilipokwenda kusoma na wewe ukaenda wapi? Si ukaenda da, ukaoa na ukanisahau. Mbona mimi sijakuchukia?
Neema alitoa moyoni akilaumu. Japo kwenye mahusiano ni mbaya sana kubaki na vinyongo na bado upo kwenye mahusiano. Sasa Neema akasema, Martin, nakupenda sana. Unajua kabisa mimi sipendi kukaa na watu wengi wala kelele. Hiyo ndio hulka yangu. Najua mpenzi, basi tuachane na hayo, yalishapita. Sawa baby, hivi unajua Mungu amekuokoa kwa ajili yangu eh? Neema alisema huku akimkumbatia na kumpiga mabusu. Wakaelekea kitandani. Wakati wote huo Rose alikuwa mlangoni akiwa anawasikiliza tu. Alisikitika sana walipoanza mambo yao. Akaenda sebuleni kuchukua maji kisha akarudi kulala. Asubuhi Martin alikuwa anamsindikiza Rose kituo cha magari. Najua wazo la kunifanyia sherehe lilikuwa lako. Nashukuru sana. Jana nilifurahi mno. Martin anamwambia Rose. Ghafla akauliza swali ya kwamba kaka, hivi asingekuwa matatizo uliyopata kwa mama yake Brian, alafu ukakutana Neema, ungekuwa pamoja kama hivi? Martin alishangaa, akasimama na kumtazama mdogo wake kisha kuuliza kwamba Rose, mwaza nini hadi kuniuliza swali kama hilo? Rose akasema, kwa sababu tunaona utofauti kaka. Sawa Neema ni mrembo, msomi na ana kazi nzuri, lakini mimi sioni kama unafurahia ukiwa naye. Ya, huko sahihi. Kama Tina asingenisaliti, basi hata ningekutana na Neema nisingemchumbia. Kaka, hiyo inamaanisha kwamba unampenda Tina kuliko Neema, na uko hapa kwa sababu unataka kumsahau, si ndio? We mtoto wewe, nani kakufundisha mambo hayo? Kaka, mimi sio mtoto tena, mimi naelewa bwana. Huyo jamani kufundisha mambo, mwambie awe makini. Siku nikimshika. Jamani kaka bwana, mimi na miaka 19 kaka, lakini bado unataka kunichunga tu. Rose bado ni mtoto. Basi walisimama kituoni na gari lilipofika, Rose alimuaga kakake na kuingia kwenye gari. Martin alitembea akiwa mwenye mawazo mengi sana. Kichwani kwake mawazo yaliendelea kurindima kuhusiana na maneno ya Rose. Alipokaribia nyumbani kwa mbali alimuona Gaston akielekea mlangoni kwao. Alitembea kwa haraka na kumfikia, akamsalimia kisha akamkaribisha, ingawa ni wazi hakufurahishwa na uwepo wake. Sasa Gaston akasema kwamba najua unanichukia ila sio mpaka kila mtu ajue. Gaston alisema kwa kujiamini akitabasamu kwa utulivu. Umefuata nini hapa? Naye anaendeleaje? Gaston alijifanya hajali msimamo wa Martin, akimjibu kwa sauti ya utulivu. Kwa nini unataka kujua hali yake? Kwani amekwambia anaumwa? Ndio, jana alikuwa analalamika kichwa kinamuuma. Kwa hiyo mimi nimekuja kumcheki. Joto na malaria nini? Gaston alijibu huku akiinua box alilokuwa nalo mkononi, akionyesha kuwa na vifaa vya vipimo. Martin alimkazia macho akijaribu kusoma nia ya Gaston. Bila kusema mengi, alimruhusu aingie ndani kisha akaelekea chumbani kwa Neema. Mbona hujaniambia kama unaumwa? Nani kakwambia? Rafiki yako kipenzi yupo sebuleni na vipimo. Oh, jamani. Gaston anapenda kukuza mambo, hebu ngoja nikamuone. Neema alisema kwa tabasamu akinyanyuka. Martin alisema kwa wivu uliodhihirika waziwazi kwamba naona tu nimetaja jina lako umefurahi. Martin, hebu acha hizo bwana. Kikweli jana nilikuwa vibaya. Kama mfanyakazi mwenzangu aliona hivyo. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwa yeye kujali. Neema, hauna mimba? Hapana, kuhusu hilo tutapanga baada ya ndoa, sio sasa, sawa? Okay. Martin alijibu kinyonge akifikiria jibu la mchumba wake. Mbona kama ana uhakika sana? Inamaanisha nikifeli kumuoa hakuna chochote cha kutegemea kutoka kwake. Hawa wanawake wa kisasa bwana, da. Aliwaza akitabasamu. Alijiandaa kuelekea kazini, lakini alipofika sebleni aliwakuta Neema na Gaston wamekaa pamoja kwa ukaribiana kupita kiasi. Neema alionekana kudeka mbele ya Gaston, akijifanya kuogopa sindano, jambo lilomchanganya sana Martin. Alisimama mlangoni akiwaangalia kwa macho ya wivu bila wao kumwona. Basi Gaston kwa sauti ya upole akasema kwamba hey, Nei, hebu basi kwa serious bwana, mimi nahitaji damu kidogo tu. Sawa chimami, jikaze basi. Nei naye anajibu ya kwamba Gaston, subiri kwanza bwana, mbona kama umepania sana wewe? Neema alijibu kwa sauti ya kujichekesha chekesha lakini yenye uoga. Gaston naye kwa sauti ya utani akasema hapana bwana, wewe ni muoga tu, lakini ni bingwa wa kuchoma sindano wengine, eh? Leo wewe ni mgonjwa wangu na hakuna njia nyingine ya kupata kipimo bila kukutoboa. Gaston alisema kwa utani akimchekesha Neema.
Wawili hao walionekana kuelewana kwa urahisi sana kama huwajui. Yaani for the first time kuona tu ungeona kwamba ni wapenzi. So Martin alihisi wivu mkubwa. Akaahirisha safari yake ya kazini mpaka Gaston atoke. Aliingia jikoni kwa hasira. Akajipa kazi ya kuandaa kifungua kinywa. Ingawa hayakuwa mambo yake, aliweza kukaanga mayai, kuandaa mkate na kahawa. Alitoka na tray akaenda hadi sebuleni na kumpatia Neema kifungua kinywa, tena kwa mahaba, huku akimlisha kwa mikono yake. Gaston alielewa ujumbe akaaga. Lakini Neema alinyanyuka kumsindikiza, jambo lilomkera Martin. Nice guy. So alisimama mlangoni akisubiri. Neema alipoingia tu, Martin aliuliza kwa ukali ya kwamba naona leo umefurahi sana kushikwashikwa naye, si ndio? Neema alicheka kwa kujiamini akasema, hey jamani Martin, Gaston ni mcheshi kwa kila mtu. Mlikutana wapi? Maana anaonekana anakujua vizuri sana. Tulisoma pamoja. Tulisoma chuo pamoja na aliwahi kuwa mpenzi wangu. Nini? Martin, hivi unajua ukiamaki namna hiyo unapendeza sana eh? Hivi unanitania eh? No, Gaston ni ex wangu. Kwani kuna shida gani hapo kuwa na ukaribu na ex jamani? Ina maana huoni tatizo ex wako kukutembelea muda wote na mkae pamoja kama vile? Yaani naona wewe baada ya kuishi da umekuwa Mswahili sana eh? Yule Mzalamo akakuharibu eh? Hakuna ubaya. Tulidate mwezi mmoja tu tukashindwana na tukakubaliana kubaki marafiki. Anyway, natamani kujua kilichofanya mwachane. Mimi nilimwacha mimi, yule ni muuni sana. Unajua anapenda sana wanawake sana eh? Yaani Gaston ni kama fisi, yaani anatamani kila mfupa uwe wake. Na mimi kushia siwezi. Oh, hivyo tu. Ndio. Alafu utakiwa kunilaumu sana bwana. Wewe ulisababisha mwenyewe baada ya kunisaliti. Alinisaidia kupunguza machungu lakini najutia nilikurupuka. Wakiwa bado kwenye mazungumzo, ghafla simu ya Martin iliita. Alipoitazama ilitoka shuleni kwa mwanae Brian. Alipokea kwa haraka. Aliulizwa kwamba mtoto anaendeleaje? Martin akauliza kwamba kwani hajafika shuleni? Martin aliuliza kwa mashaka makubwa. Alishtuka zaidi alipofahamishwa kuwa Brian aliumia mguu baada ya kudondoka kutoka kwenye baskeli. Martin akapanic, akaanza kumpigia Tina mama wa mtoto, lakini kila akipiga simu ilikuwa busy. Martin alifoka kwa hasira akasema, huyu mwanamke ni mjinga sana, atakuwa ameniblock. Mtoto wangu kaumia, hajaniambia chochote, mshenzi kabisa. Neema akasema, mpenzi usiwe hivyo, hakuna mtu mwingine unaweza kumuuliza kwani? Basi Martin alimpigia Monica na kupitia kwake alipata taarifa kwamba mtoto yuko hospitali na tayari ameanza kuhudumiwa. Lakini hasira na hofu vilikuwa vimeshamzidi bwana. Martin alifoka zaidi akasema, huyu mwanamke sijui atanieleza nini nimuelewe. Hajali kabisa kuhusu mtoto, yaani anafanya mambo ya kijinga tu. Neema kwa upole akasema, Martin, hebu jitulize bwana, madaktari wanamhudumia mtoto na mimi atakuwa salama tu, na haja ya kwenda sasa hivi. Lakini Martin alikuwa tayari kachukua begi dogo na kuanza kupanga nguo. Akasema, hapana Neema, mwanangu ananihitaji. Nimesikia kabisa akilia, nitakuwa baba katili nikibaki hapa. Neema akasema, kwa hiyo unakwenda kumuona mtoto hospitali, hizi nguo zote za nini sasa? Martin akajibu, nitakaa naye kwa siku mbili tatu, bila shaka atakuwa sawa. Neema akasema, he, yani siku mbili zote yani huko kwa yule mwanamke? Hivi si ni wewe ndio uliyetoka kusema kwamba nisilete Uswahili? Umesema hakuna shida kuonana na ex wako au unakosea? Martin, mazingira yetu ni tofauti. Mimi na Gaston tuliachana kwa amani tu. Yule mwanamke alitaka mpaka kukuua. Sasa itakuwaje akijaribu tena? Usiwe na wasiwasi. Nitafikia hotelini. Sitakuwa naye nyumbani. Sasa kwa nini usimchukue tu Brian na kumpeleka kwenu badala ya kumwacha na huyo mwanamke muuaji? Nadhani anatumia mtoto kama kisingizio tu cha kukurudisha kwake. Hilo haliwezi kutokea, na unajua nilichopitia kwa huyo mwanamke kinatosha. Neema alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akiwa na wasiwasi usiofichika. Martin, niahidi hautakuwa karibu naye. Na kuhakikishia hutakiwi kuwa na wasiwasi. Nawasiliana na Monica tu, sio Tina. Sawa, chukua gari yangu ile uwahi. Asante mpenzi wangu, lakini na wewe jitahidi kuwa mbali na Gaston. Simpendi yule jamaa. Usiwe na wasiwasi bwana. Kama mimi ningekuwa nampenda, usingekuwa hapa. Sina mashaka na wewe, ila sipendi namna unavyosijia anavyokuangalia, ni sipendi. Sawa, mimi nitamwambia. Nitamwambia tu asiwe ananitazama hivyo. Na wewe hakikisha unaniambia kila kinachoendelea huko. Usijali.
Martin alisema na akampiga busu Neema kisha akaondoka na begi dogo mkononi. Sasa Martin akiwa ndani ya gari alikuwa akizungumza na Monica kwa simu. Alikuwa tayari amepewa maelekezo ya hospitali aliyopokelewa mwanawe. Aliendesha kwa muda mrefu hadi akaingia jijini Dar es Salaam. Mazingira yale yalirudisha kumbukumbu zake nyuma. Alikumbuka mara ya kwanza alipokutana na Tina, tabasamu lake lililomzuzua na kumfanya msahau Neema kabisa. Martin alikumbuka mambo mengi aliyoyapitia na Tina, mazuri na mabaya. Aliendesha moja kwa moja hadi katika hospitali binafsi na kumkuta mwanae akiwa kitandani. Mguu wake umefungwa bandage. Brian alifurahi sana kumwona babake. Martin alimsogelea na kumpa tano kwa upendo, akimpa pole huku akijitahidi kutabasamu. Tina alishtuka alipomkuta Martin akiwa na mtoto. Alimsalimia kwa sauti ya chini kisha akampatia Brian juice aliyokuwa ameagiza. Wakati huo daktari aliingia na kuzungumza nao. Ni kwamba mwanao hajaumia sana, amepata tu kidonda kidogo na michubuko tu. Kwa hiyo tumemsafisha na sasa ameruhusiwa, anaweza kuendelea kupumzika. Lakini msiwe na wasiwasi, cha msingi tu muwe uangalifu. Baskeli sio salama kwa umri wake. Anahitaji mtu mzima awe naye karibu. Basi Martin akajibu ya kwamba asante sana daktari. Basi daktari alipotoka, Tina alitoka. Pia Martin alimfuata na kuanza kufoka kwa hasira, akasema kwamba naona kabisa sasa umeshindwa kumlea mtoto. Tina akajitetea akasema kwamba hebu acha kuza mambo Martin, imetokea tu bahati mbaya. Basi Martin akamjibu ya kwamba isingetokea kama ungekuwa unashinda naye nyumbani. Tina akajibu, Brian sio mtoto mdogo kihivyo, anahitaji kujichanganya na wenzake, mimi siwezi kumfungia ndani muda wote. Lakini unaweza kumwacha kwa Monica siku nzima huku wewe unaenda kulala kwa wanaume zako tu ukifanya ujinga, si ndio? Hivyo unaongea nini wewe? Hivi ujinga gani ambao unazungumzia? Usijifanye hujui. Dunia hii ni ndogo sana. Ulidhani sitajua kuwa unatembea na vijana wadogo na kumwacha mtoto kwa majirani? Martin, naomba usinitukane tafadhali. Na hata kama nikitoka inakuhusu nini, eh? Si tulishaachana ama? Uko na mchumba wako ambaye umemvisha pete. Umewahi kuniuliza chochote kuhusu mtoto? Ah. Kwa hiyo na wewe ukaamua kufanya haya yote, si ndio? Basi sawa. Ninamchukua Brian ili ufanye uhuni wako kwa uhuru. Na ninakuhakikishia utarudi kwenu kwa sababu huo upuuzi wako hauna nafasi kwenye nyumba yangu. Nadhani umeelewa. Martin, huwezi kunifanyia hivyo Martin. Pale nyumbani kuna duka linanisaidia. Bila shaka halikusaidii vya kutosha. Kama lingekusaidia usingekuwa na danga. Basi walizozana pale nje kwa muda hadi Monica akaamua kuingilia kati na kutuliza ugomvi huo. Baada ya muda Martin aliwachukua kwenye gari na kuondoka nao nyumbani, ambapo alifika na kuanza kupakia nguo za mtoto wake. Brian kwa sauti ya furaha akauliza, baba, tunaenda safari? Martin akajibu kwa upole kwamba ndio mwanangu, unaenda kumsalimia bibi yako. Martin, tafadhali usifanye hivi basi, mwache basi mwanangu, nakuomba sana. Nadhani itakiwa kufanya hivi siku nyingi tu. Rudi kwenye maisha uliyoyazoea. Mimi sikuwahi kukuoa, hivyo hakuna haja ya kupata talaka, ya kukupatia talaka. Nitawasiliana na mama yako tu. Martin, kwa nini? Nisamee basi mume wangu. Kwa nini jidanganya yani kuwa mimi ni mume wako? Eh? Hapo ndipo ulipokosea. Ndio maana nilisita kukuoa. Uongo wako umefika mwisho. Nimeambiwa hata kwa majirani zako ulikuwa ukisema kuwa nimesafiri kikazi, ili hali tushatengana. Utaweza kunirudisha hata ukikesha kwa waganga. Mimi sikuwahi kukoroga Martin. Na kwamba unielewe, nione huruma, eh? Unajua mimi nimepitia mengi, nimechoka mimi. Tina alilia sana, lakini haikusaidia kitu. Martin alimchukua Brian wakaondoka. Monica alienda nyumbani kwa Latifa. Akamkuta Tina akiwa amekata tamaa kabisa. Macho yamevimba kwa kulia. Tina alia kwa uchungu akasema kwamba nimekwisha dada. Amemchukua mwanangu, nimebaki sina chochote. Monica kwa msisitizo akajibu, haiwezekani, sikiza mdogo wangu. Huyo Martin hata kutoa kwenye hii nyumba, labda mimi nife. Na utarudi tu kwako. Usikate tamaa, umesikia? Anyanyuka, oga, jipambe hapo fresh, hakikisha unanukia. Pika ule, usikubali kumia moyo. Umeshalia sana bwana, imetosha. Monica aliongea kwa nguvu ya matumaini. Lakini Tina hakumuelewa kabisa. Alikuwa ni kama mtu aliyezimika kiroho. Basi Martin na Brian walifika hotelini na kuchukua chumba kizuri kwa ajili yao kwa sababu usiku ulikuwa umeanza kuingia. So alitaka apumzike vizuri kabla ya kuanza safari asubuhi. Alimtumia Neema taarifa ya kinachoendelea naye akaanza kumsifu kwa maamuzi aliyoyachukua. Lakini kabla hajapumzika alipokea simu kutoka kwa Kolimba aliyemuita nyumbani kwake. Walikuwa wanaheshimiana sana, hivyo Martin hakuweza kumkatalia. Aliendesha gari mpaka nyumbani kwa Kolimba. Walipofika, Brian aliungana na watoto wenzie kucheza kwenye chumba chao. Mazungumzo kati ya Martin na Kolimba yalianza wakati Monica akiwa jikoni anapika. Kolimba alisema kwamba mke wangu kaniambia umekuja, nikaona sio vibaya tuonane. Nisingekuwa na haraka kama usingeniambia kuwa unaondoka kesho. Martin atikisa kichwa polepole. Unajua Martin, ni kwamba umejitahidi sana kunikwepa na kukata simu kila mara nilipotaka kuzungumza kuhusu Tina. Lakini leo mnaomba unisikilize bana. Martin alimeza mate kisha akakaa kimya, tayari kumsikiliza, japokuwa alihisi hakuna jipya la kusikia. Martin, unajua mimi ndiye niliyekupokea ulipofika hapa eh? Na Tina ni shemeji yangu. Mimi nimemshuhudia akikua nikiwa hapa. Alikuwa ni binti mzuri tu. Wengi walimtaka, lakini alikuwa na kijana mmoja tu anaitwa Johnson aliyemlaghai kwa kutumia udhaifu wake. Alimlazimisha kufanya mambo mabaya, lakini baada ya Johnson kuondoka, Tina alirudi kwenye tabia yake nzuri. Ndipo alipokutana na wewe. Kwa hiyo tangia siku hiyo amejitoa kwa hali na mali kupigania familia yenu. Monica alipomaliza kupika na kuwapa watoto chakula, alifika sebuleni kuungana na mume wake. Alimkuta Martin akiwa anaongea. Bro, mimi sidhani kama hayo unayosema yanaweza kubadilisha alichokifanya Tina. Ameniumiza sana. Usijaribu kunilaumu mimi kwa kutetea maisha yake ya nyuma. Muda huo huo Monica aliingilia. Sasa kwa hiyo ni kitu gani sasa wewe yani usichotaka kuelewa eh? Unajua tangu Johnson aliporudi, Tina alijaribu mara nyingi sana kukuambia ukweli, lakini hukumpa nafasi. Wewe ukaamua kujiingiza kwenye ulevi. Mdogo wangu kateseka sana akipigania urudi kwenye hali yako ya kawaida, lakini wewe sasa badala ya kuthamini hilo ulikuwa unampiga na kumdhalilisha kwa matusi. Eh? Tena ulimfukuza kwako kama sio kitu. Hivi unajua pale hotelini Johnson alimtishia Tina kwamba atakuua. Eh? Ndio maana ilimbidi avae vile alivyovaa na akubaliane naye ili wewe ubaki salama. Hivi unajua Johnson alimteka Tina na alitaka kumpeleka mbali. Lakini Tina alipofanikiwa kupata mawasiliano alitaka wewe usaidike kwanza bila kujali yeye yuko kwenye hali gani. Kama asingekuwa yeye ungekuwa marehemu sasa hivi wewe. Lakini wewe badala ya kumshukuru umemuumiza. Tina anakupenda mpaka leo hii. Bado anateseka kwa sababu umeenda kumchumbia mwanamke mwingine. Sina uhakika na hilo. Tayari na mwanaume mwingine. Sasa wewe kama unazungumzia ile picha, basi mimi niliwapiga bila wao kujua. Na niliposti makusudi tu baada ya kuona picha yako na Neema. Tina hajui chochote. Mimi nilichokiamini ni kwamba utapata wivu, umtafute, lakini hakufanya hivyo. Huyo kijana ni mpangaji wangu. Ametokea tu kumpenda Tina, lakini Tina amekuwa mwazi na alimkataa. Mke wangu hebu basi mtulia bwana wewe. Afu inaonekana bwana wewe ulivuka mipaka bwana. Hapana, sio mimi. Maiti unajua ndiye aliyevuka mipaka. Amemtesa sana mdogo wangu. Huyu mtu sio mwelewa, ni mbinafsi na hawezi kusamehe. Mbona yeye amemfanyia Tina mambo mengi sana, lakini mdogo wangu bado hajaacha kumpenda. Acha kumtetea bwana. Ai, Martin ni mshenzi wa kiwango cha juu. Kumbe hata wakati ule alikuwa na mpenzi, na hata baada ya kuishi na Tina alikuwa bado anawasiliana na ule mwanamke, na huyo ndiye aliyemvisha pete. Monica alikuwa anaongea kwa uchungu sana, maneno yakitoka kwa machungu. Martin hakuwa na la kusema, macho tu ndio aliyomsaliti. Alikuwa haamini kama Tina anajua yote hayo. Shem, tafadhali itanisaidia nini mimi? Wakati tulihatarisha karibu tupigwe risasi na Johnson kwa sababu ya kumkimbia. Kama Tina angempenda, si angesafiri naye Marekani siku aliyokuja tu. Mdogo wangu alibaki na msimamo wake licha ya vishawishi na pesa za Johnson. Lakini mwisho wa siku ulimuumiza tu, na sasa hata mtoto wake unamchukua. Nidhani Johnson ni katili, kumbe wewe ni zaidi ya katili. Monica alimfungukia kweli kweli, machozi alimtoka huku huzuni ikimpasua moyo. Maneno hayo alimgonga Martin kama risasi pole pole. Machozi yakaanza kumlengalenga. Yaani mimi mdogo wangu amelia sana sana tu kwa ajili yako. Kaomba mno, kahangaika sana ili uache pombe.
Afu inawezekanaje yani umesahau yote tu hayo, eh? Martin alitoka nyumbani kwa kulimba akiwa na mchanganyiko wa huzuni na majuto. Aliketi ndani ya gari, mawazo yakimzonga kama mawingu meusi. Alianza kukumbuka matukio ya nyuma, jinsi alivyokuwa anamfanyia Tina vituko, kumtukana, kumchomea nguo, kumpiga na kumdhalilisha. Lakini Tina hakuwahi kumwacha. Hata siku ile aliyomfukuza usiku, asubuhi alimkuta kalala kwenye banda la kuku maskini, lakini bado hakujali Tina. Watu machozi alimtiririka Martin. Alijipiga makofi akijilaumu kwa uchungu. Moyo wake ulijaa maumivu alipogundua ni kwa kiasi gani Tina alivumilia. Kama kweli angekuwa mbaya, angeshaondoka na Johnson siku nyingi tu, lakini alivumilia mateso yake. Aliwasha gari na kuelekea nyumbani kwake. Alipofika, alianza kugonga geti. Alisubiri kwa muda, huzuni ilibadilika na kuwa hasira. Alijawa na mashaka, akihisi huenda kuna mwanaume ndani. Baadaye sasa mlango ulifunguliwa na Tina aliyekuwa ametoka usingizini. Kwa nini umechelewa kufungua mlango? Martin alioji kwa sauti ya mashaka huku akiingia ndani. Sasa Tina alishangaa tu, hakuamini macho yake, hakuwa amemtarajia usiku ule. Vipi, ulitegemea mtu mwingine? Martin aliongea kwa sauti yenye wivu uliokithiri, macho yake akianza kupekua kila kona ya nyumba kana kwamba yani alikuwa anamtafuta mtu. Mtoto yuko wapi? Kwa hiyo hii ndio namna yako ya kupokea wageni, eh? Ukiwa umevaa hivyo, si ndio? Swali jingine la ghafla likamtoka Martin, macho yake yakimtazama Tina kutokea juu hadi chini. Tina ajitazama, alikuwa amevaa gauni refu la kulalia. Hakukuwa na kitu cha ajabu, alibaki kumtazama Martin kwa mshangao. Hakuamini bado hakuwa anaelewa anachokifanya. Huna haja ya kunifukuza. Hata hivyo mimi siwezi kukaa hapa peke yangu. Kesho nitaondoka nyumbani, Tina alisema kwa hasira, kisha akageuka kuelekea chumbani. Nina njaa, umepika nini? Martin alisema kwa sauti tulivu lakini ya kutokujali, akielekea jikoni. Maneno yake hayakuendana na hali. Tina alihisi kama anaota, hakumuelewa Martin hata kidogo. Akamfuata jikoni ambako Martin alipofika na kuonja samaki waliopikwa vizuri. Alimgeukia Tina kwa upole akasema, tafadhali nipikie ugali. Kinyonge, Tina aliweka maji kwenye sufuria na kuyaweka kwenye jiko la gesi. Atafanyaje? Ni mzazi mwenza na bado anampenda. So Martin bila kusema mengi akaelekea chumbani kwao. Alipoingia alikuta nguo zake bado zimepangwa kabatini. Kila kitu kilikuwa pale pale, yani kana kwamba hakuwahi kuondoka. Alitabasamu akakaa kitandani, akachukua shuka na kulikumbatia, akinusa harufu ya Tina kwa mapenzi yaliyokuwa yametawaliwa na majuto. Basi sauti ya Tina ilisikika kutoka sebuleni ikimuita Baba Brian. Martin alitoka chumbani na kuelekea pale alipokuwa ametengewa chakula. Alikuta tayari Tina amemwekea samaki pamoja na chachandu anayopenda zaidi. Tina alimnawisha kisha akamsogezea chakula na yeye akawa wa kwanza kula. Basi Martin akamwambia kwamba kwa nini unakula umesimama, kaa? Martin alisema akimsogezea kiti. Tina akasema sina mpango wa kula, nilikuwa nakuhakikishia tu kuwa sijaweka sumu. Uwe na mlo mwema, naenda kulala. Tina alisema kisha akaondoka. Martin alijisikia vibaya sana, hata hamu ya chakula ilipotea. Machozi yalimtoka bila kutarajia. Alinyanyuka taratibu na kuelekea chumbani. Alipofika aligundua Tina amejifungia. Akagonga mlango kwa upole akasema, Tina, tunaweza kuzungumza? Tina akajibu, tuongee kuhusu nini tena? Hivi unajua nimechoka kurumbana na wewe. Sio hivyo, tafadhali fungua. Nataka tuongee kuhusu mtoto. Kwamba unataka kusema kwamba utamwacha abaki na mimi ama? Inategemeana na matendo yako, Martin alisema huku akiingia chumbani. Ghafla simu ya Tina ikaanza kuita. Martin aliuliza kwa ukali ya kwamba nani huyo anakupigia usiku wote huu? Kabla Tina hajajibu, Martin alichukua simu. Alipoona jina la Niran, uso wake ulijaa hasira. Tina aliinyakua simu kwa hasira. Yaani aliinyakua ni kama kwa haraka hivi. Akasema, unataka kupokea simu yangu kama nani sasa? Huyo kijana anataka nini mpaka anakupigia usiku? Tina alitabasamu kwa kejeli. Kisha akasema kwa sauti tulivu ya kwamba, haya, kuhusu hilo, pokea simu yako kwanza. Simu ya Martin nayo ilikuwa inaita. Alipotazama na kuona Neema anapiga, alizima kabisa, kisha akamgeukia Tina aliyekuwa anaandika ujumbe. Huyo kijana ana umri gani? Sijui na sijali. Alafu kwa nini unaonekana kuwa na hasira? Kwa sababu nakupenda. Unanipenda? Ni upendo gani wa aina huo? Pokea, umwambie ache ujinga, mume wako nimerudi. Tina alicheka kwa dharau. Unajua, masaa machache yaliyopita uliniambia niache uongo kwa sababu hatuko pamoja tena. Sasa hivi unataka niseme tofauti. Hivi unaona kama mdoli eh? Nilidanganya ili mwanangu asihisi maumivu ya baba kutuacha na kwenda kumchumbia mwanamke mwingine.
Lakini sijamuoa bado. Lakini umemvisha pete, jambo ambalo hukuwahi kuwaza hata kunifanyia. Najua una mpango wa kumtolea mahari na kufunga ndoa. Juzi tu mlikuwa Zanzibar pamoja. Sikiliza Martin, mimi sina moyo wa chuma, nimeumia sana, nikakubali kushindwa, nimechoka, nimeamua kujipa nafasi ya kufurahia maisha kama wewe. Mchumba wako ni mrembo, ana elimu na kazi nzuri, ana sifa zote unazotafuta. Sasa kwa nini nijitese kushindana naye? Hivi kweli umekatia tamaa mapenzi yetu? Mbona bado mapema? Unamaanisha miezi 6 ni michache? Kwa niliyopitia ulitaka mimi niteseke hadi nife? Kwa upweke? Mwanangu nani angemlea? Au daktari wako ana muda huo pia? Kwa hiyo unajaribu kuniambia uko kwenye mahusiano na huyo Falaniran, si ndio? Hapana. Bado siko rasmi naye, lakini ni mtu anayenielewa sana. Ni rafiki wa kweli. Nimempa nafasi. Nataka nimpende kama anavyonipenda. Nini? Tina, unajaribu kunikasirisha, si ndio? Ni nzuri eh? Nafurahia kuwa naye, ananijali, ananibembeleza, ananikumbatia kwa upole. Martin alipuka kwa hasira akasema, acha kuongea upuzi mbele yangu mjinga wewe. Mimi ni mume wako. Kisha akapiga simu ya Tina chini kwa hasira. Tina akauliza, unafanya nini? Usithubutu kumsifia mbele yangu tena, alisema kwa hasira, lakini simu ilikuwa bado inaita. Akampa tena. Pokea, mwambie humtaki tena. Hata hivyo ulinunua wewe, ivunje kabisa. Kama umepanga kuniacha bila kitu, fanya hivyo. Martin alimeza mate kwa tabu, akamuuliza kwa gumiza kwamba umeshawahi, yani mmeshawahi kulala pamoja? Kwa nini katae? Nilimpa, alienjoy. Nini? Martin alichanganyikiwa. Akakunja ngumi kwa hasira. Alimbana ukutani lakini akashindwa kumpiga. Akaishia kupiga ukuta kwa hasira. Akajiumiza mwenyewe. Inauma eh? Hata mimi nimeumia sana kila nilipoona picha zako na ule mwanamke. Umelala naye mara ngapi? Naweza kuhesabu, lakini sidhani kama wewe unajua ni mara ngapi umelala na mchumba wako kwa sababu mnaishi pamoja, sio? Naongea kuhusu wewe Tina. Acha kunichanganya. Naomba usinivuruge. Wewe kwa nini sasa wakati wewe mwenyewe uliniacha na kuniita malaya? Sasa kinachokushangaza ni nini? Kwani kazi ya malaya si kugawa kwa yeyote ama? Martin alitazama chini kwa maumivu. Unajisikiaje sasa? Naumia kwa sababu sijawahi kuacha kukupenda tena. Nimejitahidi sana kukusahau. Martin alizungumza kwa uchungu, kisha akafungua mlango kwa hasira akitaka kuondoka, lakini alisimama mlangoni kwa dakika kadhaa akiwaza. Ukimya ulitawala. Tina alianza kupakia nguo zake kwenye begi lake kubwa bwana. Aliamini baada ya kumkasirisha hakuna kitu kitabadilika. Baada ya dakika chache, Martin alifunga mlango akarudi ndani. Alimzuia Tina kuendelea kupakia vitu. Akapiga magoti mbele yake. Naomba unisamehe mke wangu. Najutia kila kitu nilichokufanyia. Nilikosea kukuita malaya. Nilikosea kukutilia shaka. Nilisahau kila kitu ulichofanya kwa ajili yangu, lakini najua bado tunaweza kuanza upya. Naomba unisamehe Tina, nakuhitaji sana. Tina alimwangalia kwa mshangao, machozi yalimtoka. Akamkumbatia kwa nguvu, hisia zikamzidi. Nisamehe pia Martin, najua mimi ndio chanzo cha matatizo na maumivu. Naweza kuwa na madhaifu mengi, lakini sijawahi kukusaliti hata baada ya kuniacha. Kama ilitokea haikuwa dhamira yangu. Okay, sasa tuache yaliyopita. Je, tunaweza kujaribu tena? Tumpatie mtoto wetu familia aliyostahili. Tunaweza kujaribu, lakini vipi kuhusu mchumba wako na familia yako? Hao niachie mimi. Jambo muhimu sasa ni wewe na mwanangu. Martin alisema kwa msisitizo, akimkumbatia na kutaka kumbusu. Tina alimzuia kwa upole. Usijisahau, tuko kwenye majaribio bado. Huwezi kulala hapa chumbani. Nenda kalale kwa Brian. Sawa. Martin alijibu kwa upole, akaondoka. Baada ya kutoka, Tina alipiga magoti chini, machozi ya furaha akamtoka, akasema asante Mungu. Alisema kwa sauti ya ndani, akimshukuru kwa muujiza wa kurejesha penzi lililokuwa limepotea. Martin aliingia ya chumba kingine, akaweka mto na shuka, kisha akaosha simu yake. Alikuta jumbe kutoka kwa Neema, zilikuwa kama 5 hivi. Alijaribu kumjibu lakini kila akiandika ujumbe alifuta. Ujumbe pekee alioweza kuutuma uliandikwa ya kwamba niko salama, nikirudi nitahitaji kuzungumza na wewe, jambo la msingi sana, jiandae. Baada ya hapo alisoma ujumbe kutoka kwa mama yake uliosomeka kwamba mwanangu, mtoto anaendeleaje? Tuna wasiwasi sana, ukiwasha simu tafadhali nijulishe. Basi Martin alitabasamu, Akakumbuka namna mama yake alivyosimama kinyume na mpango wake wa kumuoa Neema, akamjibu kwamba mtoto wa jambo alipata michubuko tu, na pia nisamee kwa kutokukusikiliza mama yangu. Ulikuwa sahihi, mimi ni mume wa Tina, sio Neema. Basi Tina baada ya kukosa usingizi alitoka hadi sebuleni. Alifungua friji na kumimina maji kwenye glasi. Alipogeuka kurudi chumbani, alishtuka kumkuta Martin akiwa amekaa mezani akichezea simu. Alimsogelea kimya kimya na kumwekea glasi ya maji mezani. Martin alipokea na kumuuliza kwamba umekosa usingizi? Ah, kitu kama hicho. Kwa nini unajitesa wakati nipo? Niruhusu nikusaidie. Unajua naweza kukufanya ulale. Tina alitabasamu kimasiara tu, akichukua glasi nyingine ya maji. Haina haja, nimeshazoea upweke. Sawa, lakini nipo hapa, nitajaribu. Nipe nusu saa. Ukishindwa kulala, nitakubali kushindwa. Hiyo ni mbinu ya kutaka kulala na mimi tu, Tina alisema akitaka kufunga mlango, lakini Martin alishikilia kitasa na kuingia. Hapana madam, natoa msaada tu. Nitakupa ofa, ila kama utalipia si mbaya. Niamini sitafanya kitu cha kijinga. Niruhusu basi. Unavyoongea kwa serious utadhani wewe mstaarabu, wakati nakujua hauko hivyo. Acha kufanya mambo kwa magumu, kwa sababu uko sahihi. Nimekumisi sana. Natamani sana kukumbatia. Nadhani mchumba wako akakubadilisha, yani amekufanya ubadilike sana, eh? Maana hukuwahi kujua kumbembeleza mwanamke wewe. Huwezi kuamini, ni wewe ndiye ulinifundisha haya. Kikweli kila sekunde niliyokuwa naye nilikukumbuka wewe. Nilikumbuka kila zuri ambalo umelifanyia. Hujui tu namna nilivyoteseka, lakini katika kila kitu nilikuwa nakumisi sana. Kuhusu swala langu mimi sina hakika, ila ninavyokujua ulipata shida sana kuishi nyumbani kwake. We ni mzee wa masifa na kuamrisha nini. Kwa hiyo sidhani kama uliweza kumpelekesha yule daktari tena nyumbani kwake. Ya, uko sahihi. Martin alianza kumsimulia mabalaa na misimamo ya Neema walipokuwa pamoja. Wakacheka kana kwamba hawakuwahi kugombana. Martin alimvuta Tina akambusu na kusema kwamba anakupenda Tina. Niambie, bado unahisi hivyo pia? Nadhani mimi ni mjinga. Baada ya yote niliyopitia bado nahisi kukupenda tena zaidi ya nilivyowahi kukupenda. Wewe sio mjinga tena. Wewe ni mwanamke ulioumbwa kwa ajili yangu. Sidhani hivyo, maana najua utarudi kwa Neema na kufunga naye ndoa. Hicho kitu hakitatokea. Na kwa kipindi nilichokuwa mbali na wewe, nimejifunza mengi sana. Nimeona makosa yangu, kwa hiyo tafadhali nipe nafasi nikuonyeshe. Naamini hautajutia. Kama kweli vile. Tatizo lako na masiara sana. Hebu sogea basi, najua huwezi kulala bila kukumbatiwa. Martin alisema huku akimvuta Tina karibu yake. Na hivyo ndivyo wapendanao hao walivyojikuta pamoja tena. Sasa twende mji kasoro bahari, yani Morogoro. Baada ya kupambazuka, Neema alikuwa akijiandaa kutoka. Gaston alifika akamuuliza ya kwamba Nei uko sawa? Neema akasema hapana jina, hisi kuna kitu kinaendelea kwa Martin. Gaston akasema oh, amepata ajali au? Neema akasema hapana, sio hivyo. Nahisi tu kama nikabadilika ghafla. Mara ya mwisho tuliongea vizuri tu, akaniambia amemchukua mtoto na asubuhi mapema angerudi. Lakini baadaye alizima simu. Usiku sana akanitumia ujumbe eti atakuja baada ya siku mbili na anahitaji tuzungumze. Hilo ni nini kwa maoni yako, eh? Na apokei simu, kikweli unajua mimi nimevurugwa na siwezi kuendelea kumsubiri, nataka niende huko huko. Gaston akasema sawa kipenzi, mimi nimeelewa wasiwasi wako, lakini unatakiwa utulie, huwezi kuendelea kuwa katika hali hii na huwezi hata kuendesha gari ukiwa kwenye hali hii. Gaston alimkumbatia akijaribu kumtuliza Neema aliyekuwa na hasira. Neema alisema kwa nini anifanyia hivi lakini nilimsamehe nikajitolea kumsaidia, lakini unajua nini? Hii sio akili yake. Huyo mwanamke kamroga sio bure. Gaston akasema oh, umeanza lini kuamini uchawi? Huenda hali ya mtoto sio nzuri bwana. Kama unataka kwenda nitakupeleka, lakini itakuwaje sasa ukikuta hali tofauti? Neema akajibu nitamwambia nimeenda kumuona mwanae hivyo tu. Gaston akasema lakini hauna uhakika eh? Hata hivyo sidhani kama Martin alikupenda hivyo. Kama angekupenda asingeishi na mama wa mtoto wake, angekusubiri hadi utoke masomoni. Neema akasema umeanza kuongea ujinga tena. Gaston akasema mimi najua hutaki kuambia ukweli, lakini iko hivyo. Martin alikutumia tu kupoza maumivu yake, sasa anarudi kwa anayempenda. Neema akasema hapana, yule mwanamke hakuwahi hata kumvisha pete kwa miaka yote walioishi. Gaston akasema kufunga ndoa hakuonyeshi upendo. Yaani kama ingekuwa hivyo basi wanandoa wasingeachana kamwe. Mimi sikufichi, ni ngumu sana kuwatenganisha watu walioishi zaidi ya miaka 5 pamoja, tena wana mtoto. We Neema, mi naongea ni kama mwanaume, ni ngumu sana kuachana. Basi Neema akasema kwamba naona unaongea kwa sababu unataka nikate tamaa, si ndio? Gaston akasema hamna, mimi hilo siwezi kupinga. Wewe unajua kabisa nakupenda, ndio maana sitaki umie zaidi, eh? Najua ipo siku utanielewa. Neema akasema kama utaendelea kuongea ujinga, ni heri nikaenda mwenyewe. Gaston akasema hapana, mimi siwezi kuruhusu uende mwenyewe. Neema akajibu basi acha kunifanya mjinga kwa kutetea maisha yako ya zamani kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Kama unajali nipeleke. Gaston akauliza unapafahamu? Neema akajibu najua ofisi yake ya zamani ilipokuwa, tutaanzia hapo. Basi walitoka pamoja wakaingia kwenye gari la Gaston. Sasa Dar es Salaam bwana, Tina alipoamka na kuangalia pembeni yake, alimkosa Martin. Akasema oh Mungu wangu, usiruhusu aondoke tena. Alisema akiinuka kwa huzuni na kuingia bafuni. Alipomaliza alitoka mpaka sebleni ambapo alimkuta Martin na Brian wamekaa mezani wakinywa chai. Baba na mwana wachoyo sana nyie. Hata kumwamsha mama hamna. Nani kanda? Mimi, karibu. Sikuamini. Brian, umekuja na nani? Brian alijibu amekuja na mama mkubwa, ila yeye ameondoka. Haya sawa, kula uende shuleni. Kwa nini leo asipumzike? Hapana, hatakiwi kukosa shuleni huyo. Si unaona yuko sawa? Au unataka kuondoka naye? Tina alimuuliza akiwa na shaka. Martin alikuwa mpole, akamgeukia Brian na kusema kwamba nenda shule mwanangu, nitakuja kuchukua tukale ice cream. Brian akaongeza kwa furaha na kubembea. Martin alicheka akasema ndio, tutaenda pia. Brian alinyanyuka na kwenda chumbani kwake ambapo Martin alimfuata. Akamwandaa kisha wakatoka pamoja kuelekea shule. Tina alishangaa, haikuwa kawaida ya Martin kumsaidia kazi kama vile. Muda wa kurudi, Martin alimkuta Tina dukani anahudumia wateja, naye akasogea kumsaidia. Tina alikuwa mwenye furaha sana na Martin alionekana kumjali mno, jambo lilomfanya Tina ajihisi kama malkia. Wale watoto waliokuwa wanadhani kaachika walibaki midomo wazi. Hawakuamini macho yao. Wao wawili walionekana kuwa pamoja na furaha yao ilikuwa dhahiri. Wateja walipopungua, Tina alimgeukia Martin akamwambia kwamba mbona kama unazidisha, eh? Hebu acha maigizo bwana, itaonekana kama tunawatambia. Martin alicheka. Acha afikirie watakavyo, cha muhimu tuko pamoja. Vipi kuhusu kazi yako? Nimeongea na Kolimba, kaniambia inawezekana kuchukua uhamisho wa kurudi huku. Nafasi yangu bado ipo. Kesho nitaenda nikaweke mambo sawa, kisha nitarudi. Sawa, nakutakia kila la heri. Najua itakuwa ni ngumu kumwacha Neema na kueleza ndugu zako. Lakini kama utaniahidi kusimamia msimamo wako, basi nitavumilia hata ikichukua muda ili uwe na sisi tena. Ndio maana nakupenda Tina wangu. Basi wakiwa bado dukani, ghafla gari liliwasili na kusimama mbele ya duka lao. Hawakuwa wengine bali Neema na Gaston. Neema alishindwa kujizuia alipoona Martin na Tina pamoja. Sasa Neema akasema, umeona sasa nilijua tu na kwenda kumuoa yule mwanamke. Neema alisema kwa hasira akitaka kushuka. Gaston akamzuia akasema, wewe mtulia kwanza bwana. Mbona mimi naona tofauti? Hivi kumbe huyu jamaa anajua kutabasamu hivi? Nei, samahani ila mimi sijawahi kumuona huyu jamaa akiwa na furaha kama hivi. Neema akasema kwamba nadhani hauko hapa kunisaidia, na kama huo ndio mtazamo wako, baki kwenye gari. Neema alisema huku akishuka kwa ghadhabu. Martin alipoona gari la Gaston alilitambua mara moja. Alitoka dukani haraka na kulisogelea akishangaa kumuona Neema. Umepafahamu vipi nyumbani kwangu? Hilo sio muhimu kama wewe kunielezea unachofanya na huyo mwanamke. Neema, nilipanga kuambia kila kitu. Kulikuwa kuna lazima wewe kuja mpaka huko. Aha, una kipi cha kuniambia baada ya kile nilichokiona? Ni story ndefu, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza hapa. Hivyo unaniona mimi ni kama fala, si ndio? Martin, huna cha kuniambia kwa sababu wewe ni mjinga. Umekubali tena akulagai? Eh? Nilijua tu, yani ukija huku huyo malaya atakudanganya kwa mara nyingine. Yani sijui kakupa nini. Acha kumuongelea vibaya mke wangu. Tina sio malaya. Oh wow. Kumbe ni mke wako eh? Sawa, acha watu wajue alichokifanya huyo unayedai mkeo. Neema alianza kuokota mawe na kurusha dukani huku akipiga kelele kiasi cha kujaza watu. Tina alimtazama kisha akasema kwa kujiamini ya kwamba hebu ondoka kwangu bwana, unajiabisha tu hapa. Mtu kama wewe kung'ang'ania mwanaume haipendezi. Neema alipaniki na kutaka kumsogelea Tina mpige, lakini Gaston alimzuia huku Martin akimtuliza Tina. Neema aliendelea kwa jaziba akasema ya kwamba jamani Huyu mwanamke ni malaya, alipanga mbinu za kumuua Martin mpaka akampa sumu ili achukue mali zake. Isingekuwa ndugu zake kumchukua, angekuwa ameshakufa. Na mimi ndiye niliyemsaidia kuwa hivi alivyo leo. Hata gari anayoendesha ni la kwangu, lakini kwa mara nyingine amefanikiwa kumwekea uchawi wake. Martin alijaribu kumtuliza akasema, Neema, sio kweli kabisa. Hebu acha kuwapa watu basi faida. Twende tukazungumza sehemu nyingine. We, sitaki, sitaki. Acha watu wajue. Huyo mzazi mwenzio ni hatari. Mwanga mkubwa wewe. Na wewe ndio ulioniambia kwamba unamuogopa. Ona sasa hivi sasa unamtetea. Kweli Tina mganga wako muongezee mshahara, sio tapeli, kazi anaijua. Tina alirudi dukani akiwa mnyonge. Akakimbilia ndani akilia. Martin alimfuata ndani akimbembeleza. Sasa Neema akaendelea kumwambia Gaston ya kwamba umeona sasa kamfuata, yani kawa kama zezeta. Mimi nikwambia Gaston, huyu dada ni mshirikina. Gaston akamwambia kwa upole ya kwamba Neema, hivi huoni kama unajidhalilisha hapa bwana? Mimi siamini kama unaweza kufanya vioja namna hii bwana. Hebu ingia bwana kwenye gari. Wakaingia kwenye gari. Neema akasema siondoki hapa bila Martin. Gaston akasema hivi umekwaje Neema? Wewe mbona sikuelewi wewe? Yaani na maisha ni kwamba hujaona hali ya yule mwanamke ama? Hivi nadhani Martin atamwacha mwenyewe ama? Neema akasema oh, kwa hiyo na wewe unamjali kuliko mimi, si ndio? Au huoni kama na mimi nimechanganyikiwa? Ameniumiza, utadhani mimi ni adui yake mkubwa yani. Mimi nilikuwa mjinga kumkubali kwa pete ya bei ndogo kama hii. Uko sahihi, nimejiaibisha sana, alisema huku akilia. Neema kwa uchungu akasema kwa nini mimi? Hivi kwani mimi na shida gani? Gaston, wewe unanijua vizuri, hebu niambie basi mimi na kasoro gani? Mbona mimi sina bahati mimi? Gaston alimshika mkono akamwambia kwamba Neema, tatizo lako ni dogo sana. Unapenda sana kumdhibiti mwanaume. Unataka uhusiano uendeshe wewe. Unataka ni usikilizwe. Mwanaume afanye unavyotaka. Tulio wengi hatupendi mambo hayo. Neema akasema ya kwamba kwa hiyo unamaanisha ni ulikubali tuachane kwa sababu hiyo, na sio kwa sababu ya uhuni wako? Gaston akasema mimi sijasema hivyo. Neema akasema ndio unachomaanisha. Je, inamaanisha ni ulinichoka, si ndio? Ndio maana hukuniomba turudiane. Mimi ni mbaya kiasi hicho? Gaston akasema hapana, unajua Neema wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini sasa wanaume wengi wanaogopa mwanamke mwenye sauti ya mamlaka kama ulivyo wewe. Unahisi uko sawa eh? Kumbe unazidi kumweka mbali. Kikweli mimi na enjoy sana na wewe ukiwa kama rafiki, lakini naogopa kukuonyesha mapenzi kwa sababu utahisi yani unanimiliki na kunipangia ni namna ya kuishi. Maneno hayo yalimuumiza Neema kuliko hata usaliti wa Martin. Alijinamia kwenye gari akilia. Gaston alimbembeleza. Sasa wakati huo Martin alikuwa ndani na Tina akimtuliza. Tina aliendelea kulia. Martin akasema kwamba tafadhali tulia mke wangu. Martin, naomba usiniite hivyo. Usiniite hivyo tena. Kama ni aibu basi imeshatosha. Nenda kwa mchumba wako, mimi naamini lengo lenu limeshatimia. No, usiseme hivyo. Unajua bado mimi nakupenda sana. Sitaki kujua. Martin, naomba ondoke. Sitaki tena kuitwa mchawi mimi, naomba ondoke. Sawa, najua umia sana kwa ambayo amezungumza na naelewa unachokipitia. Lakini tafadhali naomba uniamini. Sitaki. Martin. Namaanisha Martin. Hivi Martin, nadhani kuna mtu ataamini kama umekuja kwa hiari yako hapa? Mtaa mzima huu mimi nimeaibika Martin. Martin, inatosha tafadhali. Naona kama tukupangiwa kwa pamoja. Hapana kipenzi, mimi na wewe tunajua kweli na hilo inatosha. Kuwa na amani. Mimi nakwenda kuyamaliza. Martin, naomba ondoke bwana, mimi sitaki hata kusikia sauti yako, naomba ondoke. Tina aliendelea kulalamika huku akilia kwa uchungu sana. Martin hakuwa na namna nyingine. Aliwasha simu yake akampigia Monica ili aje kukaa na Tina. Kisha yeye akaelekea dukani akafunga kabla ya kuwafuata Neema na Gaston. Martin alirejea kwa Neema na Gaston. Walipokuwa wote kwenye gari, wote walikuwa kimya. Gaston aliendesha mpaka sehemu ya wazi. Akashuka na kuambia kwamba nitawacha mzungumze. Martin alihamia siti ya mbele alikokuwa Neema na kumwambia kwamba samahani Neema, nisamehe sana. Najua nimekuumiza na hukustahili mwanaume kama mimi. Yaani usiniambie na wewe unataka kuniacha. Kama unafikiria kuahirisha ndoa, nitakufa Martin. Neema, naomba unisikilize. Hatuna haja ya kuficha ukweli. Muda tuliokuwa pamoja unatosha kutuonyesha kuwa hatuendani na hatuwezi kuwa pamoja. Mimi sikulaumu kwa chochote. Mimi ni mjinga kwa sababu ya vishawishi, nikaharibu maisha yangu na pombe. Lawama zote nilimpa Mama Brian. Yeye hakuwa na kosa na wala hakuwahi kutaka kuniua. Wakati ule mimi sikuwa sawa tu kiakili, nilikubaliana na kila nilichokiona na nilichosema ndugu zangu kuhusu yeye. Ila sikuwahi kukubali makosa yangu. Lakini baada ya kuona uhalisia ulivyo, nimetambua nilimkosea sana. Tina ameteseka kwa sababu yangu na siko tayari aendelee kuteseka. Aha. Kwa hiyo utamrudia, si ndio? Au umeshamrudia? Sijui hata kwa nini nauliza. Ndio maamuzi yangu ya mwisho. Neema, ndio maana ninaomba msamaha. Unajua nini Martin?
Huna shukrani hata kidogo. Yaani baada ya yote mimi niliyokufanyia ukaniahidi ndoa, leo hii uko tayari kuniacha kwa mara ya pili kwa sababu yake? Neema, tafadhali. Hebu jaribu basi kunielewa. Nilijitahidi sana kukupenda lakini sikutosha kwako. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unastahili mwanaume bora. Hebu nyamaza bwana. Nimechoka na hizo ngojela zenu. Yaani nyinyi wanaume sijui yaani mimi naona tu kama mnafanana tu. Mnasifia alafu mnaniacha. Mnajifanya kuniomba msamaha. Kwa nini usiwe mwazi tu tangia mwanzo? Unajua unajiona huna thamani ukiona mimi. Hukuwa huru nyumbani kwangu. Mitazamo yetu haifanani. Martin, wewe ni yule mwanaume unayependa kuwa na mamlaka. Unataka kumwendesha mwanamke kama mfanyakazi wako. Yaani ufanyiwe kila kitu kama wazee wa zamani, na mimi leo hapana. Mimi sikuliweza. Uko sahihi. Umenifundisha kitu kipya. Kila mtu ana mapungufu yake, na mapungufu hayo yanaweza kuvumilika endapo kuna upendo wa kweli. Lakini nadhani upendo wetu haukuwa na nguvu ya kushinda vikwazo hivyo. Kwa hiyo ni bora tukakubali kuwa hatuwezi kuwa pamoja. Yaani mimi sikujua kama safari yetu itakuwa fupi hivi. Lakini sawa, mimi siwezi kukulazimisha unipende. Kama ningeweza ningekufanya robot. Unione mimi tu na unipende mimi tu. Lakini mimi siwezi. Naweza kununua gari nikaliendesha popote, lakini moyo wa mtu siwezi kuendesha. Na haipaswi kuwa hivyo. Sidhani kama hata wewe ungefurahia mapenzi ya kulazimisha. Mapenzi ni kitu kizuri kinachotoka kwa hiari na kuambia umpate mtu utakayempenda na atakayekupenda ili uwe na amani. Neema alivua pete na kumpatia Martin. Martin alipokea akamtia moyo akasema kwamba usiruhusu maumivu ya kushinda, jipe nafasi. Nadhani hili ni jambo jema kwa sababu hutalazimika kuishi tena kwenye uongo. Kwa hiyo lione tu ni kama ni nafasi mpya ya kukutana na mtu sahihi. Sawa. Nitakuja kesho, nitaleta gari lako na kuchukua vitu vyangu. Baada ya kusema hayo, Martin akampa mkono wa kwaheri, kisha akashuka na kumpungia mkono Gaston. Gaston alimfuata Neema kwenye gari na alipoketi tu akamkumbatia huku akilia. Gaston alimbembeleza. Martin alipofika barabarani alichukua usafiri wa pikipiki na kuelekea kwa Kolimba. Alimkuta Kolimba akiwa na baba yake aliyekuwa amemtembelea. Baada ya salamu, Martin alimweleza kilichotokea na kumwambia kuwa ameamua kumwoa Tina. Mzee Deo pamoja na Kolimba walipokea taarifa hiyo na kumpongeza kwa maamuzi hayo na kupanga namna ya kwenda kwao kina Tina kutoa mahari. Wakati huo Tina alikuwa kwao amekumbatiwa na mama yake huku akilia. Mama, mimi naona siwezi tena mama, nimeshindwa. Hapana Tina, mimi sikubaliani na wewe bwana. Kama mwanaume amekiri makosa yake, si ni busara tu kumsikiliza? Mama, wewe siku zote mama uko upande wake mama. Hivyo ni kama unamtetea. Mimi sifurahishwi na alichokufanyia kiukweli. Lakini huoni kama amebadilika jamani, eh? Amekuja kwa ajili yako. Sasa usichoelewa ni nini hapo? Eti Monica, hebu ongea basi na mwenzio, mwambie kabisa aende kwake. Kama kweli anataka kurudi basi huyo baba Brian aliyemchukua ndiye amrudishe na nikabidhi. Monica akajibu ya kwamba uko sahihi mama. Haya, we mke wa Martin, nyanyuka urudi kwako. Monica alisema akimshika Tina ili anyanyuke. Yaani sijui mkoje tatizo lenu hamjui mimi ninachopitia. Hivi kashfa niliyopewa yani itakuwaje? Watu wakiamini wakaja kunichomea ndani. Basi huyo atakayefanya hivyo ana chuki zake binafsi. Ila wale wanaokujua tangu ukiwa msichana, namna mlivyokutana Martin, hawezi kushawishika na maneno hayo. Hiyo ilikuwa ni skendo tu bwana, itapita. Basi walinyanyuka wakaondoka, huku mama Tina akibaki anamsikitikia mwanae, ingawa alikuwa anajikaza asionekane mnyonge. Monica alimfikisha Tina nyumbani kwake, akampikia na kumlazimisha ale. Alimwambia, mdogo wangu siwe hivyo, hebu jifanye kama hakuna kitu kimetokea. Tina akasema, nawezaje dada, huoni kama Martin hajarudi na sidhani kama atarudi tena. Monica akicheka akasema ya kwamba kumbe unataka urudi? Unajua sikuelewi mdogo wangu, mara hutaki, mara unataka mwachane, lakini nakuona unamsubiria kwa hamu. Tina akasema sio siri, naogopa kumpoteza, ingawa sina nguvu za kumpigania, nadhani Mungu ndiye ataamua hatima yangu. Naam, wakiwa bado kwenye mazungumzo, ghafla mlango ukafunguliwa bwana. Akaingia Martin akiwa na Brian. Tina alishangaa akasema, he, kumbe muda wa kumfuata mtoto ulikuwa umefika. Monica alinyanyuka akasema ya kwamba hata mimi sikuwa nakumbuka. Sasa Monica aliaga na kutoka akasema kwamba siku ya leo imekuwa ndefu sana jamani, acha niende kwangu nikaangalie kukoje. Basi Martin alimpeleka Brian chumbani kwake ambako alibadilisha nguo, kisha wakarudi sebuleni akampa chakula.
Wakati huo Tina alikuwa amelala kwenye sofa anaangalia TV, lakini alijikausha kama hamuoni Martin kabisa. Martin alikwenda kukaa karibu yake na kumwambia kwamba huniulizi, eh? Lakini natambua unatamani kujua, si ndio? Wala mimi sihitaji. Nilienda tu kwa mama, kaniambia ili nirudi nyumbani ni lazima wewe mwenyewe unipeleke. Mama mkwe wangu hajawahi kuniangusha na akili sana. Nini? Tina aliuliza kwa mshangao. Wakati huo Martin alimkabidhi mfuko wa zawadi. Kitu gani hiki? Tina aliuliza tena huku akinyoosha mikono kupokea. Alipofungua alikuta gauni zuri pamoja na viatu. Tina alitazama kisha akavirudisha na kumponda Martin kwa hasira. Unadhani unaweza kunilaghai tena kwa zawadi? Najua una hasira na mimi, lakini usipoteze muda wako kuninunia, eh? Wote tunajua yani hatuwezi kumaliza siku hatujasameana. Usidanganye. Mimi sio yule msichana mdogo mpumbavu aliyekupenda kupitiliza. Kumbuka umeniumiza sana. Sawa, lakini hiyo haimaanishi kwamba hautanisamehe, si ndio? Basi kama hutaki tusiongelee hiyo mada, sio mpya. Hebu nenda kajiandae tumpeleke mtoto wetu akafurahi. Nilimwahidi na hatuwezi kukuacha peke yako hapa. Fanya hivyo, tukirudi tutajadili kuhusu kukupeleka kwenu. Mjinga wewe. Umenizoea sana hadi unaona hiyo ndio njia ya kuomba msamaha, si ndio? Tina alisema huku akipindisha midomo na kuinuka akiwa na mfuko mkononi. Martin alikuwa akitabasamu na kujizuia kucheka. Alijua tayari amemweza. Basi jioni hiyo walitoka wote kama familia, walikwenda kwenye sehemu za michezo ya watoto, wakabembea, kupanda sanamu za farasi na kula ice cream. Walionekana kufurahia kweli kweli. Na kwa muda huo wote walijisahau kabisa kuwa kuna maumivu walipitia. Usiku walirudi nyumbani wakiwa wamechoka, wakaoga na kwenda kulala. Asubuhi na mapema Martin aliamka na kumwachia ujumbe Tina, akimtaarifu kwamba anakwenda Morogoro kuweka mambo sawa na angerudi baada ya siku kadhaa. Kabla ya kuondoka, alizungumza na Kolimba pamoja na Mzee Deo, wakaweka mambo sawa kisha safari ikaanza. Tina alipoamka alikuta hotpot mezani yenye supu. Alinyanyua na ndipo alipoona ujumbe wa Martin kwenye karatasi. Alihisi unyonge ghafla, wasiwasi ukaanza kumsumbua. Alihofia kwamba ndugu zake wanaweza kukataa kurudisha familia. Siku hiyo alishinda kama mgonjwa, hata duka hakufungua. Sasa huku mkoa wa Morogoro, Martin alipofika Morogoro moja kwa moja alienda kwa Neema. Kengele ya nyumba ilikuwa mbovu, hivyo akagonga mlango lakini hakufunguliwa. Alikuwa na funguo yake, aliingia polepole. Alipokaribia chumbani alisikia sauti za watu wakizungumza. Alisimama mlangoni kusikiliza. Mlango ulikuwa wazi lakini waliokuwa ndani hawakujua kuwa kuna mtu ameingia. Neema na Gaston walikuwa kitandani. Neema alionekana hayuko sawa huku Gaston akimzuia asinywe pombe. Neema akasema, niache ninywe bwana, inaonekana yani sitaolewa kwa sababu ya kiburi changu, ni kama mapenzi hayakuwekwa kwa ajili yangu. Gaston akasema, tatizo lako ni jinsi unavyotazama mapenzi. Mimi nakupenda sana lakini sasa hujawahi kutaka kunielewa. Mimi na wewe tunapishana kidogo tu lakini bado tunapendana. Neema akasema, sidhani kama mimi nitaweza. Ili niwe na wewe inabidi nikusikilize, nikuheshimu, nisikufuatilie, niwe chini yako, alafu wewe ufanye unavyojisikia. Gaston akasema, unaweza kujaribu, hutopoteza kitu kipenzi, au uvutiwe na mimi tena. Neema akasema, Gaston, wewe ni mtu unayenifahamu vizuri. Pamoja na kiburi changu, unajua mimi siwezi acha kukupenda. Lakini kuwa na wewe ni hatari zaidi kuliko kuendeshwa na kipofu. Mimi na wivu sana, na wewe jinsi ulivyo karibu na wanawake naweza kufa kwa pressure. Gaston akasema, hapana bwana, mbona unakuza mambo? Uniamini hata kidogo. Tangu mwaka huu uanze umeniona mimi na mahusiano gani mengine? Neema akasema, sijakuona lakini sikuamini ji. Gaston akasema, mbona mimi nakuamini eh? Najua ulikuwa na Martin, hukumpenda, ulimtumia tu na yaani kama ulimtumia tu ni kuniumiza. Neema akasema, lakini hukuumia, ndio maana nilikuwa tayari kuolewa naye. Gaston akasema, basi ulikuwa unakosea sana. Mimi niliumia sana, hata hujui ni mara ngapi nilitamani kumnyonga Martin na kumtupa nje ya mlango. Ila sikutaka kuonyesha, lakini hayo yote hayana maana tena. Kikweli mimi nimekumisi sana. Unaonaje basi tukijipa nafasi tena kwa mara ya mwisho? Neema akasema, naona nimekuwa chombo cha majaribio hadi mume wangu aje nitakuwa nimechoka sana. Gaston akasema, wewe unaongelea mume gani wakati niko hapa bwana? Wewe kubali tu kuwa chini yangu bwana, unielewe. Alafu utaona kama nitashindwa kukuchumbia. Basi Neema akajibu kwamba unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi? Gaston akasema, niko serious. Nei, kama utanipa nafasi, mwakani majira kama haya utakuwa Mrs. Gaston Wilfred. Neema akasema, we usinitanie, mbona kama naota?
Neema alitoa macho asiamini maneno hayo. Gaston akasema, sijui lini utaniamini, naona unanichukulia kama binamu yako tu eti. Neema akasema, hivi unamaanisha kweli utanioa? Gaston akasema, Nei, ni muda mrefu nimekuwa nikilitafakari jambo hili. Kweli nilikuwa sijatulia, lakini sasa nina uhakika nataka uwe mke wangu, tupeane nafasi na uhakika tutaweza bwana, au unasemaje? Neema akajibu ya kwamba je, wewe ni mjinga sana. Inamaanisha yani ulikuwa unasubiri nini yani kuniambia maneno matamu kama haya wakati unajua mimi nakupenda sana? Umechelewa hadi nimeenda kujidhalilisha kwa sababu ya mwanaume mwingine. Kwa ajili yako niko tayari kuwa mtumwa wako. Ni wewe pekee ambaye unaweza kunidhibiti. Gaston alimkumbatia kwa nguvu na akapigana mabusu ya mapenzi aliyokuwa yamefichwa kwa muda mrefu. Martin alitikisa kichwa. Akasema ya kwamba nilikuwa na wasiwasi. Hapo sasa najiwazia Martin kwamba nilikuwa na wasiwasi, lakini kumbe nilikuwa sahihi. Hawa wajinga wanapendana kuliko hata nilivyodhani. Nidhani mimi na Tina tunajua kula raha, kumbe kuna watu wanaopiga mwingi. Sasa nimeamini maneno ya Tina aliposema mimi si romantic. Kumbe kweli wapo wanaume wanaojua kubembeleza bwana. Alijisemea huku anatoka bila kuwasemesha. Akatumia fursa hiyo kuondoka na gari la Neema kuelekea nyumbani kwao. Alikuwa amewataarifu juu ya ujio wake, akaomba wote wawepo kwa sababu alikuwa na jambo la kuambia. Basi bwana, alipofika aliwakuta wazazi wake na dada zake wawili. Waliokosekana walikuwa ni mdogo wake wa kiume na kaka yake waliokuwa kwenye majukumu yao. Martin hakupoteza muda. Aliwaeleza kila kitu kilichotokea kuanzia walipomfuata hadi namna Tina alivyopambana kumsaidia. Aliwasimulia kuhusu Neema na kile kilichotokea baada ya kumfuata Dar es Salaam. Mama yake alifurahi sana kuona mwanae amejitambua na yuko tayari kurudi kwenye familia yake. Babake naye alimuelewa na kukubaliana na maamuzi aliyochukua. Dada zake walimuunga mkono kwa sababu Rosie alikuwa shahidi wa aliyoyapitia nyumbani kwa Neema na namna walivyokuwa akitendewa na Tina. Labda kama sio hayo wangeweza kumkatalia. Kakake naye alipopigiwa simu alikubaliana nayo yote ambayo yamezungumzwa. Asa Martin kwa unyenyekevu akasema kwamba ingawa nilishafanya maamuzi, lakini nawashukuru sana kwa kuniunga mkono. Na mbali na hilo, nawaomba kesho mtu yoyote atakayekuwa tayari anisindikize nitaenda kutoa mahari. Baba akauliza kwamba mwanangu, mbona imekuwa ghafla hivi? Juzi kati tulikuwa tunalalamika huna pesa za mahari ya Neema. Martin akasema, baba, pesa nilikuwa nayo, ila mtu niliyekuwa naye haikutosha kwake. Hivyo nilikuwa najiandaa. Nilikuwa naweka akiba ya mahari ya Neema, lakini jambo jema ni kwamba kwa Tina wangu hiyo inatosha vizuri tu. Nitalipia mahari na itabaki hata ya sherehe ndogo tu. Sitaki kupoteza muda tena. Baba yake alimuunga mkono akasema, uko sahihi mwanangu. Sasa mama yake alideka akasema, hapana mwanangu, sherehe haitakuwa ndogo, labda huko kwenu. Akasema, lakini hapa nyumbani utakuja kufunga ndoa kanisani na ukumbini tutakwenda. Ili mradi tu umeamua, hayo mengine tuachie sisi. Si ndio baba Jackie? Baba akajibu kwamba uko sahihi, lakini maamuzi ya mwisho mwachie yeye na mke wake bwana. Martin akajibu hakuna shida. Basi mama yake alifurahi kupita kiasi, akanyanyuka na kuanza kucheza kikabila kwa furaha. Baba akasema kwamba unajua mama wako ameshachanganyikiwa kwa hii taarifa ambayo umempatia, kwa sababu amewachangia sana watu. Kwake hii ni habari njema, anaamini jambo lako litakamilika kwa 90%. Martin akasema kwamba haya, nashukuru sana. Kisha Martin akauliza dada zake ya kwamba kwa hiyo ndugu zangu mtakuja da? Mmoja wao alijibu ya kwamba hatuwezi kukuangusha, ila utuombe tu msamaha kwa wifi yetu tusije tukafukuzwa. Sonia dada mkubwa alisema hivyo. Martin akasema msijali, kufika kwenu ni msamaha tayari. Jiandaeni, kesho tunaondoka mapema. Wakajibu sawa kaka. Sonia akasema kwamba tena bora umetueleza mapema. Si unamjua shemeji yako eh? Rose akasema kwamba bora mimi sina wa kumuaga hapa, niende zangu saluni tu. Alisema Rose kwa utani, maana yeye hana wa kumuaga. Wengine mpaka kuanza kujielezea oh sijui nini nini. So Martin alitoka na babake na kumueleza kwa undani kila walichozungumza upande wa Tina, kisha akamwachia kiasi cha pesa babake kwa maandalizi, naye akaondoka. Akiwa njiani, Martin aliwasiliana na Mzee Deo kuweka mambo sawa kwa ajili ya kesho. Tina upande wake alishinda amejifungia ndani, mawazo tele. Alitamani kumpigia Martin, lakini alijizuia kwa hofu kwamba huenda yuko na Neema. Mida saa 10 jioni, baada ya mtoto wake kurudi kutoka shule, alipigiwa simu na mama yake akimuita nyumbani. Aliamua kujiandaa na kuondoka na mtoto wake.
Alipofika kwao, kwanza alishangaa kuwaona baadhi ya ndugu zake wakiwa pale. Mapigo ya moyo yaliongezeka akijua kuna jambo si la kawaida. Alisogea na kuwasalimia. Walimchangamkia kwa furaha, hasa mama yake mkubwa na shangazi waliomwambia kwa bashasha ya kwamba hongera mtoto wetu, hatimaye umetufuta machozi. Tina hakuelewa chochote, ilimbidi amfuate mama yake ndani. Alimkuta akihangaika kuorodhesha mahitaji ya chakula. Kwa wasiwasi akauliza kwamba mama, nini kinaendelea? Mamake akasema kwamba Tina, unajua wageni watakuwa wangapi? Tina akadua akasema wageni gani tena mama? Salome akajibu kwamba mama, hivyo una uhakika na hili? Maana hata mhusika hajui kama kuna wageni. Haya ni maajabu. Salome alisema hivyo. Tina alihofu akauliza kwamba mnanichanganya, mnajua. Yaani mnazungumzia nini? Mama yake alimshika mkono na kumpeleka chumbani. Akamkalisha kitandani na kumuuliza kwamba Tina, ni kweli hujui kinachoendelea? Tina akajibu, mama yangu, mimi sijui chochote. Mama Tina alishusha pumzi akaketi na kumtazama binti yake akasema kwamba kuna ule mzee amekuja asubuhi na kusema Martin atakuja kesho kukutolea mali. Tina akasema, mama yangu unakurupuka jamani, hilo jambo hujalithibitisha tayari na wewe umewaita ndugu wote. Kwa nini kuniuliza kwanza? Mama akajibu, hapana, sijakurupuka kabisa. Nilikuwa na mjomba wako Mika. Tina akasema, sasa wewe na Mika tofauti yenu nini mama? Mama akajibu, usikasirike basi. Inamaanisha Martin hajakwambia chochote? Mama, kwanza hata hayupo, amerudi kwao na alisema atakaa huko kwa siku kadhaa. Salome, hebu nenda kamuite mjomba wako huko nyuma. Labda mimi sikuelewa vizuri. Salome alipokuwa anatoka alikutana na shangazi na mama mkubwa wanaingia kwa haraka waliposikia mabishano. Salome alimkimbilia mjomba Mika aliyekuwa anakunywa pole pole chupa ya Kevant. Basi Salome akasema, mjomba, yani leo mlichokifanya ni balaa. Tina amekasirika sana. Hili ni balaa la mwaka. Basi shangazi na mama mkubwa walipofika chumbani walimkuta Tina na mama yake wameshika tama, huzuni usoni. Tina alikuwa analalamika akasema, mama, hii ni aibu mama, mimi sijui hata tutaificha wapi. Yaani siku zote mimi nakwambia usifanye maamuzi haraka mama, ona sasa hasara ya vyakula ulivyonunua na ndugu wengine wametoka mbali. Yaani mimi ninavyomjua mama mkubwa ni hapa hawezi kuondoka bila kumpa nauli. Basi mama mkubwa alijitetea akasema, kwa kweli mwanangu, hali yangu naijua. Hapa penyewe nimekopa nije huku nikidhani nitapata chochote kitu. Shangazi akaongea akasema, wifi, sitakuamini tena. Wewe ulitupa taarifa kama una uhakika na tena wa 100%. Mimi nimeaga mpaka majirani na kuja kupokea mahari. Mama Tina aliwatuliza. Akasema hata mimi nimepata hasara ya pesa. Hayo mambo ya aibu kwa ndugu zangu tuvumiliane tu jamani. Mimi mwenyewe siko sawa. Basi mjomba Mika akaingia chumbani. Akasema kwamba mbona mnaonekana kama mko msibani, nini kinaendelea? Mama akauliza kwamba Mika, hivi yule mzee aliyetupatia taarifa hivi unamwamini kweli? Maana Tina hajui chochote. Mjomba akasema kwa nini sasa mna wasiwasi? Yule mzee hawezi kusema uongo bwana, ni baba yake Kulimba, rafiki mkubwa wa Martin. Tina akauliza mzee nani huyo? Mjomba akajibu kwamba Deogratias Maganga. Tina kwa haraka alichukua simu yake na kumpigia Monica. Sasa Monica kwa mzaa akasema ya kwamba oh, Mrs. Martin niambie. Tina akasema acha masiara yako bwana, kuna jambo serious nataka kuuliza. Na hakika wewe na mmeo hamfichani taarifa, si ndio?
Jambo gani hilo?
Leo asubuhi baba mkwe wako alikwambia anakwenda wapi?
Nyumbani kwenu.
Alikwambia sababu?
Hatimaye umejua. Ilikuwa surprise jamani.
Kitu gani? Hebu niambie vizuri basi, maana mama yangu hapa karibu apate pressure.
Kesho shoga yangu unatolewa mahari. Na si mahari tu, nasikia yani utafunga ndoa kanisani huko kwao Martin.
Unasemaje Monica?
Habari ndio hiyo. Mimi naye mbea jamani.
Dada una hakika?
Sasa unataka mpaka nikwambie kiasi cha mahari ndio uamini ama? Maana kiko hapa ndani kwangu.
Tina alishusha pumzi ndefu kwa mshangao. Akiwa bado ameshika simu mkononi, hakuamini alichosikia. Mara vigelegele kutoka kwa mamkubwa na shangazi vikaanza kusikika. Ndugu waliokuwa nje nao wakaingia ndani kwa furaha. Tina na mama yake walitazamana, machozi ya furaha yakibubujika usoni mwao. Basi bwana, huku Morogoro, Martin alipotoka kwao, alielekea moja kwa moja kwa Neema. Alipogonga mlango, Neema alimfungulia kwa haraka akiwa na tabasamu pana, lakini ilibadilika ghafla alipoona sura ya Martin. Bila shaka hukutegemea ujio wangu, si ndio? Martin alisema akiingia, akakuta begi lake tayari limeshaandaliwa. Asante kwa kunisaidia kuandaa hili.
Kwaheri na asante kwa kila kitu. Neema aliitika kimya kimya kwa kichwa, akimtazama kwa huzuni. Hautasema chochote? Martin aliuliza kwa upole tu. Anyway, nakusikiliza. Nadhani sisi ni watu wazima, tunajua tunachokitaka. Nimekubali ukweli na najitahidi kupona. Pia nimeamua kurudiana na Gaston. Hivyo usije kushangaa ukituona pamoja. Sawa, nawatakia kila la heri. Martin alijibu kwa utulivu kabisa. Neema alishangaa akasema hivyo tu. Ina maana hujashtuka hata kidogo? Kwa kweli nilijua tangu mwanzo kuwa jamaa anakupenda sana. Kama ni wivu, nilikuwa nao kipindi kile, ila sio leo. Sina haki ya kukuzuia kuweza kufurahia. Gaston ni mtu sahihi kwako. Unajua yule jamaa nilikuwa namchukia kwa sababu yuko smart sana kama wewe hujui tu, ila nilijitahidi sana kumuiga lakini nilishindwa. Oh, sikugundua hilo. Ya, kwa sababu nilikuwa msumbufu na amri zilikuwa ni nyingi sana. Hata hivyo sikuwa huru kwako, sikuweza kukufurahisha kwa sababu nilihisi kama mechi zangu zilikuwa za ugenini. Nimeanza kuamini yule mwanamke amevumilia mengi sana. Neema, niamini, umenifundisha mambo mengi sana na kikweli pamoja na mapungufu yako, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe jamaa na bahati mno. Acha kunisifia sana. Utanifanya nibadili mawazo sasa hivi. Neema alitania. Waliongea kwa amani huku wakielekea nje. Walipokutana Gaston aliyekuwa amebeba mfuko wa chakula, Martin alimsalimia kisha aliaga na kuondoka. Gaston kwa wivu alisema kwamba sikutegemea kuona mnaongea kwa utulivu namna hiyo, sijapenda kabisa. Neema akasema hebu acha wivu bwana. Hakukuwa na jambo baya, alikuwa ananiambia kesho anakwenda kumtolea mahari mke wake. Gaston aliposikia hivyo, alimtazama Neema kwa mshangao akasema, "He, na wewe hujakasirika?" Neema akasema, "Ah, sasa kwa nini nikasirika wakati na mimi naolewa na mwanaume ninayempenda? Labda kama ulikuwa unanidanganya." Gaston akasema, "Ah, sio kabisa bwana, kama upo tayari hata kesho twende tu." Neema akasema, "Hapana bwana, ndoa yangu lazima iwe ya kifahari. Unajua familia yangu haina shughuli ndogo eh." Basi wote walicheka huku wakilishana chakula kwa mapenzi. Usiku wa Martin akiwa amelala kwao, alipokea ujumbe kutoka kwa Tina uliosomeka kwamba hivi ni kweli kesho unakuja nyumbani kwetu? Martin akamjibu jiandae. Tina alitabasamu akasema, vipi ndugu zako wamekubali kweli? Martin akajibu, utaolewa na mimi, sio ndugu zangu bwana, uwe na amani. Nimechoka sana, usiku mwema bwana. Martin alitabasamu akijisemea kwamba Tina wangu, ndugu zangu hawana shida, wewe subiri kesho utaona. Basi ndani ya jiji la Dar es Salaam, asubuhi ilipofika nyumbani kwa kina Tina, heka heka zilikuwa ni zimeshaanza. Chumbani Tina alikuwa na Monica huku akionekana ni mwenye mawazo mengi sana. Sasa Monica alimwakishia Tina akasema kwamba jamani, mdogo wangu, hebu tulia, eh? Martin atakuja tu. Tina akajibu ya kwamba natamani kupata hiyo amani, lakini nikiwafikiria ndugu zake nakosa nguvu. Monica akasema, kikubwa hapa muhusika afike bwana, hao wengine sio shida zetu. Monica alijitahidi kutuliza pressure Tina, lakini bado Tina yani ni kama roho yake haikutulia kabisa ni. Mpaka alipoona magari matatu yakifika uwanjani kwao, Tina na Monica waliganda dirishani kushangaa. Walipoona wageni wanashuka, Mzee Deo, Kulimba na wanaume wengine waliokuwa wakishusha vitu vya mahari walitabasamu kwa mshangao. Kisha gari la pili alishuka baba mkwe na mama mkwe wa Tina akiwa na wamama wengine watano wakiimba nyimbo za kwao kwa furaha. Tina hakuamini macho yake bwana. Monica akauliza kwamba yule ni nani? Akajibiwa ni mama yake Martin, dada, mama mkwe wangu kaja. Monica akasema we, kweli mdogo wangu unaolewa. Na wale kule wapo na Martin ama? Monica aliuliza huku sasa akimuonyesha gari la tatu kwa mshangao. Tina akasema hivi, unajua Samini dada, wale ni ndugu zake Martin, yule mwenye shati ya blue ni kaka yake, na yule mwanamke aliyevaa vazi la Kisomali ni dada yake, na hao wengine wa ndugu zake Martin. Hao wakubwa ndio waliokuja hospitali kipindi kile kumchukua. Akasema he, wewe sikuwaona siku ile, kumbe ndio hao. Nadhani sasa ndugu yao kawaambia ukweli. Waangalie walivyonywea. Wanatakiwa kuomba msamaha. Tina akasema hilo sio muhimu sana kwa sasa dada. Dada msikia, afu unajua amekuja wote hadi wa ndugu zake. Dada, sijatengeneza vipi fulani nilionayo dada. Dada niko nikiomba ni kama kichaa ili siku kama hii ifike dada. Dada, yani unajua niliona kwenye ndoto tu dada. Basi bwana, furaha ilikuwa ni ya juu sana. Na baada ya wageni kufika, taratibu za jadi zikafuatwa. Tina aliitwa mbele, mahari ikatolewa kikamilifu. Baada ya hapo, sherehe ndogo ikafanyika. Wageni wakala, wakanywa na kufurahia kwa pamoja. Wajomba, shangazi na mamkubwa, kila mmoja alifurahia sehemu yake. Mwisho taarifa rasmi ya harusi ikatolewa. Harusi ilifanyika Morogoro katika kanisa wanalosali wazazi wa Martin.
Ikafuatiwa na sherehe kubwa ukumbini. Hapo ndipo Martin alisimama akaeleza hadithi yao kwa hisia na jinsi Tina alivyojitahidi kupigania mapenzi yao. Watu walishangilia kwa furaha na wengine waliishia kutabasamu tu. Kwa mara nyingine mapenzi yameshinda kwa wanaoyaamini. Yes, na wewe pambania, usitikiswe dakika moja tu. Of course jitahidi sana kuwa na huyo mtu ambaye unaamini ni mtu wako wa maisha, msome na mapungufu yake, jua namna unafanyia kazi. Na unapokuwa unafikiria mapungufu ya mwenzako, hebu jitazame na wewe. Wanasema kabla hujamtolea mtu kinini kijiti ambacho kipo kwenye jicho lake, basi toa kwanza gogo ambalo lipo kwenye jicho lako. Kwa hiyo jitazame na wewe mapungufu yako, ni wapi ambapo unaamini una mapungufu na je mwenzako anakuchukuliaje? Okay, na mwisho wa siku kama hutamnaamini mapenzi basi mtayashinda, sawa? Usikubali kuona furaha yako inaondoka hivi hivi. Usikubali kuona mtu ambaye bado unampenda anaondoka. Usivunge kusikiliza maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku kavunja mahusiano yako. No. Tulia, tulizana, sawa? Usikilize moyo wako, sikiliza roho yako. Wewe ndio utakaenda kuishi na huyo mtu. Usianze kuendelea kusikiliza watu wengine, yatakuponza. Pambania kile unachokiamini, pambania furaha yako, sawa? Yes, paka hapo tumefika mwisho. Mtayarishaji wa hii simulizi ni Judith Kaunda na mimi sina la ziada mbali na kukushauri tu kwa hayo machache. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God with you till we meet again kwenye simulizi nyingine mpya. Bye bye.